Hallelujah.
Amina.
Yes. Sante kwa neema yako. Tutasifu sana kule mbinguni. Tutaendelea kukusifu. Hatuna nguvu sana za kukusifu, maana miili tulio nayo inachoka, inahitaji kufanya kazi zingine, inahitaji kulala, kupumzika, inahitaji kusikiliza watu wengine. Kule hakuna wa kumsikiliza. Tutakuwa tukikusifu wewe Bwana, lakini endelea kutupa nguvu, tuendelee kukusifu kwa nguvu hizi kidogo. Bwana, tuendelee kukusifu katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Hey. Kwa Yesu ni kuzuri.
Amina. Kwa Yesu ni heza.
Haleluya.
Amina.
Namshukuru sana Mungu.
Ndashimiye cyane Uwiteka.
Yeye ni Mungu wa uzima.
We ni Imana y'ubuzima.
Anatupenda, anatupa kila tunachohitaji, lakini sawa sawa na mapenzi yake.
Aradukunda, araduha icyo ari cyo cyose dukeneye, ariko bivanye n'ubugombe bwayo.
Tumefurahi kwa Yesu.
Twanezerewe cyane kwa Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tumechukua na mazoezi kidogo hapa.
Twafashe n'agasiporo gato, imyimenyerezo mikeyi twakoreye hano.
Mazoezi mazuri kufanyia hapa madhabahuni. Fanya mazoezi. Haleluya.
Amina. Nuko
Nataka nisome andiko hili.
ngo masome iki cyandiko, urwandiko,
Yohana sura ya 12.
Yohana igice cya 12.
Yohana 12.
Yohana igice cya 12.
Haleluya.
Amina.
Mstari wa 26.
Umurongo wa 26.
Yohana 12:26.
Yohana 12:26.
Andiko linasema hivi:
Icandiko kiravuga ati:
mtu akinitumikia
nihagira uwunkorera
na anifuate,
nankurikire,
nami nilipo
kandi aho nzoba ndi
ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
umukozi wanje niho azoba.
Tena mtu akinitumikia,
Nihagira uwunkorera,
Baba atamheshimu.
Data azomuha icubahiro. Amen.
Haleluya.
Amina.
Andiko hili huwa nalipenda sana,
Iki cyanditswe kenshi ndagikunda cyane gose.
limekaa kiroho sana.
Ryicaye mu bw'mpwemu cyane.
Haleluya.
Amina.
Yesu ndiye anayetuambia
Yesu niwe abitubwira.
kama unampenda mfuate.
Umukunda umukurikire.
Anasema mtumishi wake yeye atakapokuwapo na mtumishi wake atakuwa hapo hapo.
Avuga ati ngo aho azoba n'umukozi we niho azoba.
Hakuna umbali.
Nta kure.
Watu wengi watakaoenda katika uzima wa milele,
Abantu benshi bazogenda mu buzima bw'ibihe bidashira,
pamoja na wingi walionao,
naho n'ukuntu bazoba ari benshi,
hawatakuwa mbali.
ntabwo bazoba bari kure.
Alafu anasema
Hanyuma agaca avuga
ukimtumikia
niwe mukorera
utaheshimiwa na mamlaka ya mbingu.
ngo uzokubahwa n'icubahiro cyo mu ijuru.
Halo.
Amina.
Kwa sababu anaposema baba, baba sio jina.
Avuze ati data, data si izina.
Baba ni nafasi tu.
Data ni kibanza.
Hello?
Amina.
Hata mimi ni baba, lakini mimi sio Yesu.
Naje ndi data, ariko sindi Yesu.
Inawezekana na wewe ni baba,
Birashoboka ko nawe uri data,
lakini wewe sio Yesu.
ariko nturi Yesu.
Jina ni Yesu.
Izina ni Yesu.
Andiko hili linanipa nguvu ya kuendelea kumtumikia Yesu.
Igicanditswe kimpa imbaraga kubandanya gukorera Yesu.
Yeye ndio anaweza kutoa heshima ya ajabu sana.
Niwe akwiye gutanga icubahiro gikomeye gikwiriye.
Nataka nikwambie maneno machache leo.
Ngomba nakubwire amajambo make uno munsi,
Nitaongea kwa utaratibu kabisa.
nzakuganira mu buryo bw'ubwitonzi cyane.
Watu wengi wanaponitazama hivi
Abantu benshi iyo bari kunyitegereza uko
wananiona tu kama huyu Shehe Omari,
babona ngo uyu Sheikh Omar
hakuna zaidi ya hilo.
nta kirengeye ico.
Yaani watu wanafikiri nilizaliwa tu nikawa shehe,
Aba bantu bibwira yuko navutse cyamba shehe.
au ilifika mahali siku moja tu wakanitamka wewe ni shehe basi.
Bango birashoboka ko ngo hoba hageze igihe baca baraturiza izina shehe bica bihereraho.
Nimekuwa na safari ndefu ya maisha
Nafise urugendo rurerure rw'ubuzima,
na nimepita sehemu mbalimbali katika miji mbalimbali.
kandi naciye ahantu henshi mu bisagara bitandukanye,
Nimefanya kazi mbalimbali.
nakoze ibikorwa bitandukanye.
Watu wengi wanafikiri kwamba mimi nilisoma dini tu.
Abantu benshi biyumvira ko noba narize idini gusa.
Kuna watu walikaa mahali wakabishana kabisa
Hari abantu bicaye ahantu baraharira
kwamba Sheikh Omar bwana alifundishwa tu kusoma na kuandika na Roho Mtakatifu.
ngo Sheikh Omar yigishijwe gusoma no kwandika na Mpwemu Yera.
Ushuhuda ni mzuri huo,
Iyo ntahe ni nziza,
lakini haunistahili mimi.
ariko ntabwo binkwiriye jewe.
Kusema huyu amefundishwa kusoma na kuandika na Roho Mtakatifu
Kuvuga ati ngo uyu yize gusoma no kwandika na Mpwemu Yera ni ikintu ciza,
ni jambo jema, lakini mimi siwezi kubeba ushuhuda ambao sio wa kwangu.
ariko ntabwo nshobora gutwara intahe itari gwanje.
Mimi nilifundishwa kusoma na kuandika,
Je narigishijwe gusoma no kwandika, ni ukuvuga ko nagiye ku ishure koko,
maana yake nilienda shule kabisa nikajifunza kusoma na kuandika.
ndiga gusoma no kwandika,
Lakini nilienda kwenye madarasa ya kidini,
ariko nagiye mu mashure y'idini,
nako pia nilijifunza.
ndetse n'amashuri asanzwe yari narize.
Maana yake hivi ninavyosoma Biblia
Ubu ari gusoma ngaho,
nilijifunza shuleni kusoma.
yarize ku ishure gusoma.
Halo.
Turi kumwe.
Watu wengine wanafikiri kwamba mimi kuokoka kwangu
Abantu benshi bigira ko gukizwa kwanje
ni kwa sababu nilishindwa maisha fulani.
nuko banananiwe n'ubuzima kanaka.
Mimi nilikuwa naishi
Je narabayeho, nabaho kandi sinagwara.
na nilikuwa siumwi. Yaani kilichonileta kwa Yesu sio ugonjwa.
Icyanzanye kwa Yesu ntabwo ari ingwara.
Ni kweli kuna wengine waliumwa sana wakaletwa kuombewa.
Nivyo hariho abantu benshi bagwaye cyane bazanwa gusengerwa,
Lakini mimi siku naokoka nilikuwa naweza kutembea,
ariko igihe je nakijijwe nashobora gutambuka,
naweza kuongea.
nashobora kuvuga, kuganira.
Hello.
Turi kumwe.
Wale waliokuja kwa Yesu wakiwa wagonjwa sana,
Abaje kwa Yesu bagwaye cyane,
neema ya Mungu iliwaleta kwa njia hiyo.
ubuntu bwa Yesu bwabazanye muri iyo nzira.
Mimi nililetwa kwa neema nyingine kabisa.
Je nazanye mu bundi buntu, mu yindi nzira y'ubuntu.
Kila mtu ana neema yake.
Umuntu wese afise ubuntu bwiwe.
Watu wengine nikiwaambia niliwahi kwenda shule wanashangaa.
Abantu benshi mbabwiye ko nigeze kuja ku ishure baratangara,
Lakini nikwambie mimi shule nilienda,
ariko ndakubwira ati mu ishure je naragiye,
nilisoma shule ya msingi,
je nize mu ishure ry'intango,
tena nilianza ile ya watoto ile
kandi je natanguye muri maternelle y'abana bato, muri maternelle
kabla ya kwenda shule ya msingi.
imbere ko ntangura primaire.
Nikasoma shule ya msingi,
Ndiga amashure y'intango
nikamaliza.
ndaheza,
Nikaenda sekondari
niga nija muri segonderi ndaheza, ndetse nja muri universite
na nikamaliza. Nikaenda chuo kikuu nikasoma na kwenyewe.
naho nyene narahize.
Mimi nilisoma kilimo na mifugo.
We yarize ivyerekeranye n'uburimyi n'ubworozi.
Halo. Kwa hiyo Sheikh Omar sio tu anajua kusoma Korani,
Sheikh Omar si uko gusa azi gusoma Korani,
lakini anaweza kutibu kuku, anaweza kutibu ng'ombe,
ariko kandi arashobora kuvura inkoko, arashobora kuvura n'inka,
anaweza kutibu farasi, anaweza kutibu bata,
ashobora kuvura ifarasi canke imbata
anaweza kutibu hata nguruwe.
ndetse n'ingurube.
Si nilijifunza?
None sinavyize?
Anaweza kulima, Sheikh Omar anaweza kulima maharage, anaweza kulima mahindi
Sheikh Omar arashobora kurima ibiharage canke ibigori,
na mazao mengi unayoyajua.
ndetse ivyimburwa vyinshi woba uzi.
Nilisoma kilimo na mifugo.
Je narize ivyo kurima ndetse n'ubworozi,
Halo. Nilisoma na nikafanya kazi pia.
ndetse narize ndakora n'akazi.
Nimefanya kazi kama afisa kilimo wa mkoa.
Yakoze nk'u agronome w'intara,
Nimefanya kazi kama afisa kilimo wa wilaya.
nka agronome w'intara,
Lakini pia nilisoma kama nilichukua kozi pia ya injinia wa kilimo.
ndetse yize ivyigwa by'ubu engineer canke ubushakashatsi, engineer w'uburimyi, fundi w'indimo, umufundi w'indimo.
Katika injinia wa kilimo manake naweza kujenga mabanda ya mifugo,
Umufundi w'indimo arashobora kubaka iraro y'ibitungwa,
naweza kujenga ile mitaro ya kumwagilia mashamba,
arashobora kubaka ajya imyaba yo gusukira amashamba, imyaba, ingomero cyangwa ingomero.
naweza kutengeneza vitu vinavyoweza kumsaidia mkulima kufanya kazi zake.
Ndashobora gutegura ibintu bishobora gufasha umurimyi kugira ngo ibikorwa bye bigende neza.
Mimi ni injinia wa kilimo.
Jewe ndi umu agronome, mwani maja nuko umu agronome.
Halo.
Amena.
Kwa hivyo watu wengi, wengi wanafikiri Sheikh Omar alikimbilia huku kwa sababu alikuwa hana cha kufanya.
Abantu benshi baravuga ati ngo Sheikh Omar yirukiye mu bukristo kubera ata kintu yari afise cyo gukora.
Halo.
Turi kumwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Haleluya.
Amina.
Ninaweza kufanya vitu mbalimbali.
Ndashobora gukora ibintu bitandukanye.
Sikukosa cha kufanya ili nije kwa Yesu.
Sinabuze icyo nkora kugira ngo nze kwa Yesu.
Sikukosa pesa ili nije kwa Yesu.
Sinabuze amahera kugira ngo nze kwa Yesu.
Pesa nilikuwa najua kuitafuta.
Amahera nari kuyarondera,
Maisha yalikuwa yanaendelea.
ubuzima bwarabandanya,
Lakini neema ya Yesu ina wakati wake.
ariko ubuntu bwa Yesu bufise igihe cyaco.
Hata sasa mambo ya kilimo na mifugo sijasahau.
Ndetse ubu ibintu bijyanye uburimyi n'ubworozi ntabwo ndabyibagira.
Naweza kufanya kazi hizo hata sasa.
Ndashaka gukora ibyo bikorwa n'ubu,
Lakini injili iko pale pale.
ariko ubutumwa buri hajya nyene.
Shughuli zangu za kawaida haziwezi kunisimamisha kumhubiri Kristo.
Ubuzima bwanjye bwa misi yose ntabwo bushobora kumpagarika ngo nkorere Kristo.
Mimi nimefanya kazi mpaka nje ya nchi yangu.
Je nakoze ibikorwa gushika hanze y'igihugu canje.
Halo.
Turi kumwe.
Nimewahi kwenda kufanya kazi Denmark.
Iyo nayigeze kuja gukora igikorwa muri Denmark.
Nimefanya kazi kama mkaguzi wa vifaa wa mazao ya nyuki.
Ni ukuvuga yuko yakozeyo nk'umuntu ashobora gutororokanya uruvyaro rw'inzuki,
Vile vinavyopatikana kwa nyuki.
bijya biboneka mu nzuki.
Nyuki anaweza kutoa asali.
Inzuki irashobora gutanga ubuki,
Nyuki anaweza kutoa gundi.
inzuki irashobora gutanga ikoro,
Halo. Nyuki anaweza kutoa sumu.
ndetse uruyuki rushobora gutanga ishano.
Na bado sijasahau.
Kandi ibyo ntabyo ndabyibagira.
Ukiniuliza unahitaji nini ili upate sumu ya nyuki,
Umbajije ati mbega wokora kugira ngo uronke ishano iva mu nzuki, ndazi ko nobigenza.
najua namna ya kufanya. Ukiniambia unahitaji nini ili upate asali, najua cha kufanya.
Umbwiye ati mbega nobigenza kugira ngo uronke ubuki, ndazi ko nobigenza.
Nyuki ana mazao makuu 7.
Ni ukuvuga yuko uruyuki rufise ibyo rushobora gutanga bishika ku ndwi.
Yaani kwa nyuki unapata vitu 7 tofauti.
Inzuki gusa ukaronka ibintu bishika ku ndwi.
Japokuwa wengi wanajua tu asali,
Naho benshi bazi gusa ubuki,
Lakini asali ndio kitu cha bei rahisi katika nyuki.
Aha, ubuki nico kintu kitazimbye ku nzuki, biva ku nzuki.
Vinavyopatikana kwa nyuki vinauzwa bei kubwa.
Ibironkeka ku nzuki bigurwa amahera menshi cyane.
Kinachouzwa bei ndogo ni asali.
Ikigurwa amahera make ni ubuki.
Halo.
Turi kumwe.
Vyote hivyo najua namna ya kufanya.
Ibyo byose ndazi uko bikorwa.
Wazungu wakaniamini nikague mazao ya nyuki,
Abazungu baranyizera kugira ngo nje kuraba neza canke ibintu biva mu nzuki,
lakini nikarudi kwetu.
ariko ndasubira inyuma iwacu.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hiyo sikukosa cha kufanya ili nimtumikie Yesu.
Aho sinabuze ico nkora kugira ngo nkorere Yesu.
Neema ya Mungu ilifikia wakati.
Ubuntu bwa Yesu bwagishitse mu gihe ciwe.
Sikuwa mshamba wa maisha,
Ntabwo nari umuntu novuga yuko ntabona ubuzima aho buja,
kwa sababu nimetembea nchi nyingi hata kabla ya kumpokea Yesu.
kuko nagendagenda mu bihugu byinshi n'imbere yuko nakira Yesu Kristo.
Kama watu leo wanatamba kutembea nchi mbalimbali,
Nimba abantu uno munsi umengo barifuza kugenda mu bihugu bitandukanye,
mimi niliwahi kutembea muda mrefu tu.
je nigeze gutembera igihe kirekire.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hivyo Yesu ana neema yake.
Aho rero Yesu afise ubuntu bwiwe.
Nilipookoka,
Maze gukizwa,
walimu walionipokea kwenye wokovu
abigisha banyakiriye mu gakiza
wakanipeleka chuoni pia.
baca bantwara muri kaminuza.
Kuna watu wanaringia vyuo vya Biblia.
Hari abantu batitaho kaminuza ya Bibiliya.
Mimi
Jewe narize, nize kaminuza ya Bibiliya, amashuri ya Bibiliya.
nimesoma vyuo vya Biblia. Halo.
Turi kumwe.
Kwa sasa hakuna cha kunitisha, hakuna kigeni kwangu.
Rero ntaco ushobora kunkangisha, nta kintu gisha kuri jewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Kwani uliwahi kuona daktari wa mifugo anakosa kazi?
Mbe mugeze kubona hehe umuganga w'ibitungwa abura akazi?
Mimi ni daktari wa mifugo.
Jewe ndi umuveterinere, umuganga w'ibitungwa.
Mimi ni profesa wa elimu ya Biblia.
Jewe ndi umwigisha w'ubwenge bwa Bibiliya,
Lakini sijawahi kutamba kwa ajili ya hilo.
ariko ntabwo ndigera nirata ku by'ivyo.
Hata ukiona vyeti vyangu vyote,
Naho wobona ibipapuro vyanje, amadiplome yanje,
siandiki Dr. Omari.
ntabwo nandika ngo Dogiteri Omari,
Naandika Omari Mnyeshani.
nandika gusa Omari Munyeshani.
Au naweza nikaandika Shehe Omari.
Jewe ndashobora kwandika gusa Sheikh Omari,
Naweka ile shehe kwa ajili ya kuhubiri Injili.
nashira ko iyo Sheikh kugira kubera kuvuga ubutumwa bwiza.
Sioni ya maana sana kuandika Dr. Omari,
Simbona akamaro ko kwandika ngo Dogiteri Omari,
kwa sababu bado mimi nitabaki kuwa Omari.
ko je nzoguma ndi Omari.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Nilisoma masomo yanaitwa kwa Kiswahili chake
Nize amashure yitwa
nilisoma kitu kinaitwa Hospital Management and Counseling, yani uongozi wa hospitali na ushauri nasaha.
ya yize uburongozi bwo mu bitaro ndetse n'ubuhanuzi bw'amasaha bw'umwanya.
Hello.
Turi kumwe.
Mimi tangu nikiwa mdogo
Jewe kuva nkikiri umwana,
nilipoanzishwa masomo ya kusoma
ntangujwe ishure, amashure y'intango,
sijawahi kuacha kusoma mpaka leo.
ntabwo nigera ndeka kwiga gushika n'ubu.
Mpaka leo naendelea kusoma.
Gushika ubu mbandanya niga.
Hata sasa hivi ni mwanafunzi.
N'ubu jewe ndi umwigishwa,
Na masomo ninayoendelea nayo nitamaliza mwakani.
kandi amashure ndi kwiga nzoyarangiza muri umwaka.
Hello.
Turi kumwe.
Ninasoma kitu kinaitwa propaganda and scandal analysis.
Ngo yiga ayo mashure yitwa ya propaganda mu bucukumbuzi canke akora ya nuko.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Haleluya.
Amena.
Nitamaliza mwakani.
Kandi azorangiza uno mwaka,
Na bado nitaendelea na masomo mengine.
kandi zobana n'andi mashure.
Kwangu kusoma ni kawaida tu.
Je kwiga nibisanzwe,
Sisomi ili nikaajiriwe na mtu fulani.
siniga kugira ngo nze kuhabwa akazi na naka.
Mimi nasoma niendelee kupata maarifa.
Je niga kugira ngo ngume ndonka ubumenyi,
Kwa sababu hayo maarifa Ninaweza kuyatumia popote.
Kuko ubwo bumenyi nshobora kubukoresha ahantu aho ariho hose.
Kabla Yesu hajarudi bado naendelea kusoma.
Mu gihe Yesu ataragaruka, je mbandanya niga.
Na bado atanikuta naendelea kusoma.
Kandi azosanga ndiko ndiga.
Mwaka huu kabla hujaisha pia nitaanza masomo.
Uyu mwaka utararangira, ndetse nzotangura andi mashure.
Nitaanza kusomea uchumi.
Je nzotangura kwiga ku byerekeranye na ekonomi canke kuziganya ubutunzi.
Halo. Nitasoma sio kwa ajili nikaajiriwe mahali kama mchumi.
Suko noja guhabwa akazi ahantu kubera ngo ubwo butunzi, kwiga gucungera ubutunzi,
Nataka nisaidie vijana wangu hata kanisani,
ngo mafashe urwaruka rwanje ndetse no mw'ishure, mu ishengero ndimwo,
wajue namna ya kufanya uchumi.
bamenye uburyo bashobora kuziganya ubutunzi bwabo.
Na shule hiyo nitaanza mwaka huu,
Kandi iryo shuri nzotangura kuri uno mwaka,
bado nitaendelea kusoma.
ndetse nzobandanya niga.
Ninachotaka kusema hivi, Yesu ameniheshimisha sana.
Je ngomba kuvuga niki? Yesu yaranteye iteka.
Kwa hiyo hivi vya dunia wala sio vya maana sana kama Yesu.
Ibi by'isi ntabwo ari ingirakamaro gusumbya Yesu.
Ni muhimu, lakini haviwezi kuzidi umuhimu wa Yesu.
Ni ingirakamaro ariko ntibishobora gusumbya ubugirakamaro bwa Yesu Kristo.
Nimeona nieleze hili kwa sababu wengine wanafikiri tuko kwa Yesu kwa kukosa cha kufanya.
Nabonye ko novuga ibi kuko abandi abantu baja kuri Yesu kubera babuze ibyo bakora.
Nikiamua nikae shamba nifuge, nafuga vizuri,
Mpisemwo kuja mwisha kugira ngo norore, norora neza,
kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kufuga.
kubera je n'umufundi w'indimo, umufundi ashobora gukorora neza.
Sifugi kama wafugaji wengine waliozoea,
Je nshobora korora nk'abandi bantu uko bamenyereye.
nafuga kitaalamu.
Je norora ibintu biteye igomwe byo birimo ubufundi bijambere.
Nahakikisha mifugo yangu haiugui,
Nemeza yuko ubworozi bwanje budashobora kugwaragurika.
lakini ikiugua najua jinsi gani niwatibu.
Je nzi yuko iyo ibitungwa byanje bigwaye, menye uko nshobora kubivura.
Unafikiri kwa namna hiyo naweza nikashindwa maisha kweli?
Mbemeza ko muri ubwo buryo nshobora kunanirwa n'ubuzima.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Mungu awabariki sana.
Uhoraho abahezagire cyane.
Sasa nataka nieleze vitu kadhaa.
Je ngomba mvuge ibintu bikurikira.
Mimi nilisoma elimu ya dini pale Tanga.
Je nize ishure ry'idini aho Itanga,
Kwanza pale kijijini, alafu pale Tanga mjini.
aho mu muji, hama Itanga mu muji,
Nikaenda kusoma Mombasa, Kenya.
acaja muri Kenya i Mombasa kwiga,
Nikapata nafasi ya kwenda kusoma Touba, Senegal.
aca aronka ubwizi aca aja kwiga muri Senegal, ahantu hitwa Dohuba.
Nazungumzia elimu ya dini hapo.
Je niko ndavuga ubwenge canke amashure y'idini.
Nilipokuwa kule nilijifunza vitu vingi.
Ndi hariya nize ibintu byinshi.
Nilijifunza uumbaji.
Narize ivyerekeranywe n'iremwa.
Sio kwamba mimi ndio niumbe,
Si jewe norema,
lakini Mungu ndiye aliyeumba.
ariko Uhoraho niwe yaremye.
Kwa hiyo nilikuwa najifunza namna gani Mungu aliumba.
Rero naguma niga uburyo Uhoraho yashoboye kurema.
Ni masomo magumu, lakini nilifundishwa.
Ni amashuri agoye, ariko narigishijwe.
Nikaambiwa Mungu aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana.
Bambwira ati ngo Uhoraho yaremye ibiboneka n'ibitaboneka.
Nikaambiwa kwamba Mungu aliumba vya kiroho na vya kimwili.
Mbwirwa yuko Uhoraho yaremye iby'impwemu n'iby'umubiri.
Niliambiwa aliumba vyenye uhai na visivyo na uhai.
Yambwira ko yaremye ibihumeka n'ibidahumeka.
Ameumba vilivyopita zamani, leo havipo na havitakuja tena.
Yaremye ibyabayeho kera n'ubu bitazosubira kandi kubaho.
Ameumba vilivyopo leo ambavyo havikuwepo jana wala havitakuwepo kesho.
Yaremye ibiriho uno munsi ntabwo bizoba ejo canke hirya y'ejo.
Na pia ataumba vingine siku zijazo ambavyo havipo leo na havijawahi kuwapo.
Ndetse azorema ibindi mu minsi iri imbere bitarabaho canke ntibirabaho n'ubu.
Pia nikafundishwa kwamba kuna vingine Mungu aliviumba vilikuwepo zamani,
Nigishwa yuko hari ibindi Imana yaremye byabayeho kera, uno munsi bitariho,
leo havipo, lakini vitatokea hapo baadaye.
ariko bizobaho mu minsi iri imbere.
Vyote hivyo nimejifunza.
Ibyo byose narigishijwe,
Lakini nimejifunza nikiwa sina Yesu.
ariko narigishijwe ntafise Yesu.
Nilijifunza namna ya kuunganisha roho,
Nigishijwe uburyo nshobora guhuza impwemu,
kutoa uhai wa kitu fulani,
gukuraho ubuzima bw'ikintu kanaka,
alafu nikaweka pepo.
nkaca ashiramwo idayimoni,
Yaani unatoa uhai wa mbuzi
ugakuramwo ubuzima bw'impene,
alafu unaweka pepo ndani.
ugaca ushiramwo idayimoni muri iyo mpene.
Mbuzi anakuwa alishakufa,
Impene iba yarapfuye,
lakini anatembea kwa nguvu ya pepo.
ariko akagendagenda mu bushobozi bw'idayimoni.
Utaalamu wa viwango vya juu sana.
Ubwo ni ubuhanga buri hejuru cyane.
Sasa usiombe ukikutana na mbuzi alishakufa zamani,
Rero ntusabe yuko uzohura n'impene yoba yapfuye kuva kera,
lakini anatembea kwa nguvu ya pepo.
ariko akaba akigendagenda n'ubushobozi buva ku dayimoni.
Au ukaunganisha roho mbili,
Canke ugahuza impwemu zibiri,
ukachukua mbwa vile vile alivyo, vile vile mbwa alivyo, ukamwekea roho ya kipepo.
ugafata imbwa uko ameze ugashiramwo impwemu y'idayimoni,
Kwa hiyo akawa mbwa kama mbwa,
akaba imbwa nk'imbwa,
lakini pia akawa ni pepo huyo huyo.
ariko akaba kandi ari dayimoni yo nyene.
Kwa hiyo ukimchokoza anaweza kuamua
Rero ugiye gucokoza iyo mbwa yonyene yo icihitamwo,
akung'ate kama mbwa au akung'ate kama pepo.
akurye nk'imbwa canke akurye nk'idayimoni.
Hayo yote nilijifunza.
Ivyo byose naravyize.
Ndio uumbaji wa Mungu.
Ubwo nibwo uburemyi bw'Uhoraho.
Mungu aliumba.
Uhoraho Imana yararemye,
Sasa mtu anajifunza Mungu alivyoumba,
umuntu akiga uko Uhoraho yaremye,
alafu ule uumbaji wa Mungu anaubadilisha badilisha.
hama kurya Imana yaremye, umwana w'umuntu akagenda abihindagura, abinyuranya.
Walimu walionifundisha hawakunifundisha kuumba,
Abigisha banyigishije ntibanyigishije kurema,
walinifundisha kuvuruga kilichoumbwa.
abanyigishije kuvuruga canke kugana akaduruvayi mu vy'Imana yaremye.
Hello.
Turi kumwe.
Mtu anaweza kuwa mtu safi kabisa,
Umuntu ashobora kuba umuntu yejejwe, umuntu ari we ari parfait, canke umuntu buntu akwiye,
akawekewa pepo
agashigwamo idayimoni,
na akafanya mambo ya hovyo usiyotegemea.
agaca akora ibintu biteye isoni utokwibaza.
Hello.
Turi kumwe.
Binadamu anaweza kuwa na tabia ya mnyama.
Umwana w'umuntu ashobora kugira ingeso y'igikoko.
Binadamu anaweza akapandikiziwa mbwa ndani yake.
Umwana w'umuntu ashobora gushigwamwo imbwa muri we,
Anaonekana ni mwanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mbwa ndani.
akaboneka ko ari umwana w'umuntu, ariko mu buryo bw'impwemu hari imbwa muri we.
Kwa hiyo anaweza kuamua afanye matendo ya kibinadamu
Warashobora guhitamo akore ibikorwa by'umwana w'umuntu
au afanye matendo ya kimbwa.
canke akore ibijanye n'imbwa.
Hello.
Turi kumwe.
Lakini katika kujifunza mambo ya roho
Ariko mu kwiga iby'impwemu
pia nilijifunza Mungu naye ni roho,
nigishijwe yuko Uhoraho Imana nawe nyene ni mpwemu, ndetse n'amadayimoni ni mpwemu,
mapepo naye ni roho, malaika nao ni roho.
abamarayika nabo ni mpwemu.
Sasa nikiwa chuoni kule
Rero ndi muri kaminuza hiyo
nilikutana na kitabu fulani.
nahuye n'igitabo kanaka.
Hicho kitabu kinaitwa Al-Qad Al-Jamaa.
Ico gitabo citwa Al-Qud Al-Jamal.
Al-Qad Al-Jamaa
Al-Qud Al-Jamal
kimeorozesha vitu vyote ambavyo mwanadamu anavihitaji.
ni ukuvuga ko cashizwemwo ibintu byose umwana w'umuntu aba yoba akeneye.
Wema na waovu huwa wanahitaji nini?
Mbega ababi n'abeza bakeneye ibiki?
Vimeorozeshwa humo.
Byose byashizwemwo.
Kama ni mwema ataenda kupata vitu vya wema mle.
Nimba ari umuntu mwiza azoronka ibintu byiza muri ico gitabo,
Kama ni mbaya atapata vitu vibaya mle.
ari umuntu mubi azoronka ibintu bibi muri ico gitabo nyene.
Halo.
Turi kumwe.
Kitabu kile kinamuelezea mtu mkubwa aliyepata kuishi.
Ico gitabo kivuga umuntu mukuru yigeze kubaho.
Yaani katika dunia hii
Ngo muri ino si
kuna mtu mmoja mkubwa sana aliishi.
hari umuntu umwe mukuru yigeze kubaho.
Huyo mtu mkubwa aliyepata kuishi,
Uyo muntu mukuru yigeze kubaho,
shetani anasema ni wa ajabu.
Satani aravuga ati ngo ni umuntu ahambaye akomeye.
Kitabu hicho kinakiri kwamba
Icyo gitabo cyatura yuko
binadamu wote waliowahi kuzaliwa,
abana b'abantu bose bigeze kuvuka,
binadamu wote walioumbwa na Mungu,
abana b'abantu bose baremwe n'Uhoraho,
hakuna mkubwa kama huyo
nta n'umwe mukuru cyangwa akomeye nk'uyo yigeze kubaho, yigeze kubaho ku isi.
na amewahi kuishi. Hello.
Turi kumwe.
Hebu nisome andiko hili.
Reka some iki cyanditswe.
Leo ni siku ya Jumapili,
Uno munsi ni umunsi w'Imana,
kwa hivyo tusiwe na haraka sana.
rero ntitwihute cyane, tugenda buke buke twitonda,
Tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu.
tugenda n'ubwitonzi
Pole pole.
buke buke.
Nitasoma Mika
Turasoma mu gitabo cya Mika,
sura ya kwanza
igice cya mbere
mstari wa pili.
umurongo wa kabiri.
Mika sura ya kwanza
Mika igice cya mbere
mstari wa pili
umurongo wa kabiri
inasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote,
iravuga: nimwumve mwa moko yose mwe,
sikiliza e dunia
tega amatwi nawe wasi,
na vyote vilivyomo.
n'ibiri muri wewe byose.
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu,
Umwami Uhoraho nabe icagirizi canyu,
yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
umwami ari mu rusengero rwiwe rwera.
Kwa maana angalieni,
Kuko heraba
Bwana anakuja kutoka mahali pake
Uhoraho ahagurutse ava iwe,
na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
agira amanuke atambagire ku mpinga z'imisozi zo mw'isi.
Halo.
Turi kumwe.
Andiko hilo liko katika kitabu cha Mika.
Iki gice ngo kiri muri ico gitabo.
Sasa nisikilize andiko hilo linavyoeleza.
Umva rero uko iki cyanditswe kivuga.
Kwenye kitabu cha Al-Qud al-Jamaa
Mu gitabo cya Al-Qula Jamaa harimwo uyu murongo uri muri Mika.
kuna hili andiko. Halo.
Turi kumwe.
Andiko hili kwenye kitabu cha Al-Qud al-Jamaa liko hivi hivi.
Icanditswe ngaha muri Mika kiri uko nyene muri ico gitabo cya Al-Qula Jamaa.
Tofauti ni lugha tu.
Igitandukanye gusa n'ururimi.
Kwenye Mika inasema sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Muri Mika aravuga ati ngo nimwumve mwa moko yose mwe,
Sikiliza ewe dunia.
tega amatwi nawe wasiwe.
Lakini dunia inayotajwa kwenye kile kitabu cha Al-Qud al-Jamaa
Ariko isi iri kuvugwa muri icyo gitabo cya Al-Qula Jamaa
ni dunia ya nchi kavu bila bahari.
ni isi y'umusozi atabiyaga birimwo.
Halo.
Turi kumwe.
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu.
Rero Uhoraho abe icagirizi kuri twe.
Sasa Al-Qud al-Jamaa inasema Bwana Mungu awe shahidi juu ya nafsi zenu.
Ni ukuvuga yuko muri Al-Qula Jamaa yavuga ati ngo Uhoraho abe ushobora kugushingira intahe mu mishaha yanyu.
Biblia inasema yeye Mungu kutoka hekalu lake takatifu.
Bibiliya iravuga ati ngo Uhoraho ava mu ngoro yiwe yera.
Al-Qud al-Jamaa inasema yeye Mungu kutoka mahali panapomhusu, nyumbani kwake.
Aha muri Al-Qula Jamaa yavuga ati ngo Uhoraho avuye ahantu hiwe hamubereye iwe.
Halo?
Turi kumwe.
Kwa hiyo tofauti ni lugha, neno ni lile lile.
Ni kuvuga ni ndimi gusa, ariko amajambo ntarya nyene.
Andiko hili baada ya kuwa limemaliza
Iki cyanditswe ndagihejeje
kwenye Al-Qud al-Jamaa
muri cyo gitabo cya Al-Qul al-Jamaa,
inasema huo ni utangulizi wa habari.
bavuga ati iyo ni intangamarara y'inkuru.
Habari yenyewe bado.
Aha rero inkuru ntabwo iravugwa.
Sasa habari yenyewe inasemaje?
Rero inkuru ivuga gute?
Habari inasema hivi:
Iyo nkuru ivuga ati
Mungu ana mahali kwake anakoishi,
Uhoraho afise ahiwe ahaba,
japokuwa Mungu yuko kila mahali,
naho Uhoraho ari hose,
lakini kuna mahali maalum kabisa ndio ambako ndio nyumbani kwake.
ariko afise ahantu hiwe bwite yitwa ari iwe.
Sasa alitoka kule akaja duniani.
Bavuga yuko ngo yavuye iyo iwe aza ngaha ku isi.
Alipofika duniani
Amaze gushika ku isi,
anahesabika kama alitua mahali pa dunia palipoinuka.
avuga yuko yatambagiye ku misozi ihanamye.
Biblia inasema mahali pa dunia palipoinuka.
Bivuga yuko ngo mu misozi iri hejuru.
Al-Quds al-Jamaa inasema mahali kwenye dunia kwenye heshima kubwa kuliko heshima zote.
Muri icyo gitabo ngo yamanuke ahantu hari afise icyubahiro hasumba ahantu hose.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa baada ya kutua hapo
Rero amaze gutambagira aho, amaze kururukiraho, agaragara nk'umwana w'umuntu.
akaonekana kama mtu. Lakini Al-Quds al-Jamaa inauliza mahali duniani penye heshima kubwa ni wapi?
Arakuri nyuma y'abasi ngo none ahantu ku isi hafise icyubahiro hubashwe ni hehe?
Inasema bila shaka ni Baitul Muqaddas,
Baravuga ati ntangeka ni Baitul Muqaddas, ni kuvuga ni Bethlehem.
yani Bethlehem. Halo.
Turi kumwe.
Baada ya kushuka hapo huyo Mungu
Iyo Mana imaze kururukira aho hantu,
akaishi kama mtu.
ngo abaho nk'umwana w'umuntu.
Maisha yake yalikuwa ya ajabu
Ngo ubuzima bwiwe bwari ubuzima bw'igitangaza,
kwa sababu alizaliwa kwa ajabu.
kuko yavutse mu gitangaza.
Sasa alipozaliwa, kwa kawaida mwanadamu anapozaliwa
Rero amaze kuvuka, mu bisanzwe iyo umwana w'umuntu amaze kuvuka,
kuna majini manne huwa yanaenda kuandika habari.
hariyo amajini ane agenda kwandika inkuru.
Jini la kwanza anaitwa Amula,
Ijini rya mbere ryitwa Amula,
jini la pili linaitwa Jiba,
irya kabiri ryitwa Jiba,
jini la tatu linaitwa Karakasi,
irya gatatu ryitwa Karakasi,
jini la nne linaitwa Pindula.
irya kane ryitwa Pindura.
Hayo majini manne
Ayo majini ane, madayimoni ane,
huwa yanaenda kwa kila mtu anayetaka kuzaliwa.
agenda ku muntu uwo ari we wese agiye kuvuka.
Wakati dalili zinaanza kuonekana kwamba mtoto anaenda kuzaliwa saizi,
Igihe agiye kugaragara yuko umwana agiye kuvuka muno mwanya, ayo majini acaza ayo madayimoni.
majini haya huwa yanakuja. Sasa hata yeye nani huyu Mungu alipozaliwa
Rero bavuga ati ngo igihe iyi Mana yavutse,
yakaja kuandika habari.
aza kwandika inkuru y'uyo mwana.
Yalipoandika habari,
Yamaze kwandika inkuru,
walipotafuta kujua huyu ni mtoto wa nani,
bagombye kumenya mbega uyu ni umwana wande.
wakaona wazazi waliotangazwa ni kama sio wazazi wake.
Babona abavyeyi baba bavuzwe ko atari abavyeyi biwe.
Yaani Mariamu akaonekana kama sio mama yake vile.
Bigaragara yuko Mariyamu atari we muvyeyi wiwe.
Yusufu akaonekana kama sio baba yake vile.
Yosefu bigaragara yuko atari se.
Kwa sababu akipimwa anaonekana sio wa asili hii.
Ariko agishigwa mu bigezo bamupima, bigaragara yuko atari uwo ngaha ku isi.
Halo.
Turi kumwe.
Wakasema huyu mtoto sio wa asili ya Kiyahudi.
Baravuga ati uyu mwana ntabwo afise inkomoko mu Bayuda.
Walipotafuta vitu vingi kuhusu huyu mtoto,
Bariko bararondeza ibintu byinshi bijyanye n'uyu mwana,
vitu vingi havikupatikana.
byinshi ntabwo byashoboye kuboneka.
Kuzimu ikaamua
Mu kuzimu barahitamwo
Jamani, kumbuka hapa na kusomea kitabu cha Al-Qudi Al-Jamaa.
Bene data, mumenye ko ngandiko ndababwira ibyanditswe muri Al-Qul Al-Jamal.
Kwa sababu sijaja nacho hapa, mimi naelezea kilivyo, ni kama nasoma.
Aha sindazana naco nga mugabo ndiko ndababwira nkuko nagisomye hariya.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa anasema walipokosa vitu vingi kuhusu huyo,
Babati bamaze kubura ibintu byinshi bijyanye n'uyo mwana,
kuzimu ikaamua waone atapewa jina gani.
Mu kuzimu bagira amahitamo ngo barabe mbe aza guhabwa irihe zina.
Wakashangaa amepewa jina Yesu.
Batangara kubona iryo zina yahawe uyo mwana ni Yesu.
Likapelekwa kwenye mzani wa kikuzimu,
Iryo zina ritwarwa ku munzani wo mu kuzimu.
wapime kama Yesu, ili jina Yesu linamstahili huyu mtoto.
Bapime neza mbega iri zina Yesu riberanye n'uyu mwana.
Wakaona haendani nalo.
Babona ati ntabwo ajyanye naryo.
Unajua Wayahudi walikuwa wanatoa majina ya watoto kulingana na alivyo.
Urumva Abayuda kenshi batanga amazina y'abana bivanye n'uko uyu mwana ameze.
Sio tu kwa sababu umependa hilo jina,
Si uko gusa bakunze iryo zina, ariko riba rifise impamvu.
lakini lina sababu yake. Jina lina chimbuko lake.
Iryo zina riba rifise inyanduruko.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa wakasema mbona jina haliendani na yeye?
Basi mbere ko iri zina ritajanye nawe,
Wakasema kwa kuwa haliendani, kwa nini wamempa hili jina?
none ko bitajanye kubera iki bamuhaye iri zina?
Wakaipitisha kwenye mizani yao.
Babicisha mu minzani yabo.
Wakasema huyu Myahudi aliyezaliwa,
Bavuga ati uyu Muyuda yavutse,
ili jina Yesu sio la kwake.
iri zina Yesu sigwiwe.
Huyu Myahudi huyu hana jina,
Uyu Muyuda uyu nta zina afise,
ila ndani yake kuna yule aliyetoka hekalu takatifu
ariko muri we hariyo uwavuye mu ngoro yeranda yaje mu isi, niwe yitwa Yesu.
aliyekuja duniani, ndio anaitwa Yesu.
Amen.
Manake Mungu kutoka hekalu lake takatifu
Ni ukuvuga Uhoraho kuva mu ngoro yiwe yeranda niwe yitwa Yesu.
ndio anayeitwa Yesu. Huyu Myahudi hatujui jina lake.
Uyu Muyuda ntituzi izina ryiwe,
Kwa hiyo wakabaki na hilo.
rero agumana iryo.
Wakasema kama ilivyokuwa kuzaliwa kwake kwa ajabu,
Nk'uko byabaye ivuka ryiwe ry'itangaza,
ndivyo ilivyokuwa kukua kwake kwa ajabu.
ngo niko byagenze no gukura kwiwe.
Kama kukua kwake kulivyo kwa ajabu,
Nimwe gukura kwiwe kwabayemo ibitangaza,
hata maneno yake yalikuwa yanatatanisha,
ngo ndetse n'amajambo yiwe yari amajambo udashobora gusobanura neza,
huwezi kuyaelewa vizuri.
ntabwo washobora kuyatahura neza.
Halo?
Turi kumwe.
Manake ndani ya kinywa hiki kimoja
Avuga ati ngo muri uyo munwa umwe
kulikuwa kuna watu tofauti wanaongea.
ngo hariho abantu ngo bavuga.
Halo?
Turi kumwe.
Kuna wakati anaongea mmoja,
Hari igihe kimwe havuga umwe,
unashangaa kuna mwingine tena anaongea.
ubahoza wumva uwundi aravuze.
Kwa hiyo huwezi kumkamata kwa maneno yake,
Ntushobora kumufata mu majambo yiwe,
kwa sababu hujui anayeongea ni nani.
kuko ntushobora kumenya uriko uravuga ninde.
Ni Mungu aliyetoka kwenye hekalu lake
Ni Imana yavuye mu ngoro yiwe
au ni Myahudi asiye na jina?
canke ni Umuyuda afise izina.
Halo?
Turi kumwe.
Kwa mfano ukisoma Yohana,
Dusomye Yohana,
leo tunasoma maandiko mengi.
uno munsi dusoma ivyanditswe byinshi,
Poleni. Mimi huwa sisomagi maandiko mengi.
ngo je kenshi sinkunda gusoma ivyanditswe kenshi byinshi.
Yohana sura ya 17
Yohana igice ca 17
mstari wa kwanza.
umurongo wa mbere, turabananya gato.
Tutaendelea kidogo. Maandiko yanasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu.
Ivyanditswe biravuga ati Yesu avuze ivyo.
Halo.
Turi kumwe.
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Yesu avuze ivyo
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
arangamiza mu ijuru
akasema.
ati.
Halo.
Turi kumwe.
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Ayo majambo Yesu yavuze,
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
arangamiza mu ijuru
akasema.
ati,
Ukiwa ni mwalimu mzuri,
nimba uri umwigisha mwiza,
ukiambiwa mpaka hapo ni nani ameongea, utasemaje?
uvuze ati ngo gushikaho ninde yavuze, ninde yaganiriye ngaho,
Mpaka hapo tulipoishia, nani mzungumzaji wa haya maneno?
aho ninde yariko avuga aya majambo?
Mwandishi Yohana. Huyo ni mwalimu mzuri sana.
Ngo ni umwanditsi Yohana.
Mpaka hapo ni mwandishi Yohana ndio amesema.
Gushikaho ni umwanditsi Yohana yariko aravuga
Maneno hayo aliyasema Yesu,
ngo aya majambo yavuzwe na Yesu,
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
arangamiza mu ijuru ati,
akasema. Mwandishi anaishia hapo.
umwanditsi agarukiye aho.
Kinachoendelea sasa
Ikibananya rero
ndio anarudia yaliyosemwa.
asubiramwo ibyavuzwe.
Maana yake kuna msemaji wa hayo maneno.
Hariho umuvugizi cyangwa uwavuze aya majambo.
Msemaji anasemaje?
Umuvugizi avuga gute cyangwa uwavuze aya majambo avuga gute?
Baba,
Data,
saa imekwisha kufika.
igihe kirashitse.
Msemaji wa hapo ni nani?
Ninde akora avuga ngaho? Ni Yesu.
Tunakubaliana huyo ni Yesu.
Ndiyo.
Baba, saa imekwisha kufika,
Data, igihe kirashitse,
mtukuze mwanao
shimagiza umwana wawe,
ili mwana wako naye akutukuze wewe.
ngo umwana wawe agushimagize.
Tumekubaliana ni nani huyo
Mbe ninde uyu? Ni Yesu.
anayesema Baba,
Uvuga ati Data,
saa imekwisha kufika,
umwanya wageze,
mtukuze mwanao?
ushemagize umwana.
Hasemi nitukuze mimi mwanao,
Navuga ngo shemagiza jewe umwana wawe, ati wewe Data
anasema wewe baba mtukuze huyu mwanao,
ushemagize umwana wawe,
ili mwanao naye huyu akutukuze wewe.
ngo umwana agushimagize.
Halo, kwani ende kwa mifano.
Turi kumwe.
Hebu samani, jo. Samani. Samani mama. Hebu panda hapa. Panda hapa tuonekane. Nasema angalia sasa, nasema Baba, mtukuze mwanao
Bati Data, shemagiza umwana,
ili mwanao huyu akutukuze wewe,
kugira ngo umwana wawe agushemagize wewe,
kama vile ulivyompa mamlaka. Inaendelea hapo, si ndio?
nk'uko wamuhaye ububasha,
Juu ya wote wenye, yani kama vile ulivyompa mamlaka huyu
nk'uko wamuhaye ububasha
juu ya wote wenye mwili,
ku bafise umubiri bose,
ili kwamba wote uliompa huyu
ngo abo wamuhaye bose abaye ubugingo budashira.
awape uzima wa milele. Si tumekubaliana ni Yesu huyu?
We si Yesu.
Sasa Yesu huyo tumesema ni Yesu.
We Yesu bavuze ko ari Yesu,
Sasa Yesu kuna baba anamuita,
ari Data muhamagara,
alafu kuna mwana anaombewa kwa baba yake.
ari umwana ari gusabwa kwa se.
Ni sawa?
Turi kumwe.
Yaani yuko baba anasema, Baba,
Ayo bati Data,
mtukuze huyu mwanao ili huyu mwanao akutukuze wewe.
shemagiza umwana, kugira ngo umwana agushemagize wewe.
Sasa huyu anayeongea hapa katikati ni nani?
Uyu ariko aravuga ngaha hagati ninde?
Huyo baba ni yupi?
Uyo data ninde?
Mwana ni yupi? Na huyu anayewaunganisha ni nani?
Umwana ninde? Niwe ari kubahuza ninde?
Au Biblia yako haisemi hivyo? Ya Kiswahili inasema hivyo.
Canke Bibiliya
Na ya Kirundi inasema hivyo.
Yego.
Yeah, asante, asante. Sasa hapo ndio Al-Qudi Al-Jamaa inasema panatatanisha.
Aho niho rero igitabo kivuga ati ngo
Kwamba inaonekana kuna mtu pale katikati
atumvikana, ngo hari umuntu ngaho hagati
anamwita baba,
ahamagara data
alafu anamwita mwana.
akamuhamagara kandi umwana,
Wewe baba mtukuze huyu mwanao
ngo we data ntiwashemagize umwana,
ili mtoto wako huyu naye akutukuze wewe baba.
kugira ngo umwana akushemagize we data,
Kama vile ulivyompa mamlaka,
nkuko wamuhaye ubushobozi ububasha
umempa huyu mwanao juu ya wote wenye mwili,
wahaye umwana wafise ubugingo bose, umubiri bose,
ili kwamba wote uliompa
Ngo abo wamuhaye bose abaye ubugingo budashira.
awape uzima wa milele. Anaendelea kwa kusema, na uzima wa milele ndio huu,
Abananyavuga ubu nibwo bugingo budashira,
wakujue wewe.
ko bamenya wewe,
Anamwambia Baba sasa, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo
abwira data, bamenye wewe Imana yonyene y'ukuri n'uwo Yesu Kristo watumye.
uliyemtuma. Sasa unajiuliza huyu ni nani?
Basi uyo ninde?
Kama tumekubaliana ni Yesu na Yohana ametuambia ni Yesu, mbona anasema Baba na huyu Yesu uliyemtuma?
Namba twemeranyije ko ari Yesu, na Yohana yavuze ko ari Yesu. Okay, data n'uyu Yesu warungitse.
Kwa nini asiseme na mimi uliyenituma?
Baravuga ngo na je warungitse.
Kuna kitu cha kujifunza hapo, eh?
Hari ikintu cyo kwiga ngaho,
Kuna kitu cha kujifunza.
hari ikintu cyo kwiga.
Sasa twende mstari wa 3.
Tugende ku murongo ugira gatatu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ubu nibwo bugingo budashira, ko bamenya wewe Imana yonyene y'ukuri n'uyu Yesu Kristo uwo watumye.
Mstari wa 4 unabadilika.
Aha ku murongo wa kane uhinduka.
Mstari wa 4 unasema mimi.
Umurongo wa kane uravuga jewe.
Sasa yule aliyekuwa katikati, aliyekuwa anawasemea huyu na huyu, sasa anajisemea mwenyewe, mimi
Awo wariko ari hagati acavuga rero
nimekutukuza duniani.
ngo nagushimagije mu isi.
So unaona huyu amemsemea Baba, amemsemea na mtoto, lakini sasa anajisemea mwenyewe, mimi nimekutukuza duniani.
We yavugiye umwana na data, abo ariko arivuga we rero
Mimi nimekutukuza duniani.
ngo nagushimagije mu isi.
Sio yeye amekutukuza duniani.
Si we yagushimagije mu isi,
Halo? Hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
ngo nonosoye igikorwa wampaye gukora.
Duniani sasa kuna kazi nimekuja kufanya.
Ku isi ariko nanje gukora, rero ndayihejeje.
Sasa nimeimaliza. Mimi.
Jewe.
Mwanzo alisema yeye.
Ubwa mbere yavuze ngo we,
Mwanzo alisema wewe.
mu wa mbere yavuze ngo wewe,
Mstari wa 4 anasema mimi.
mu murongo wa kane bavuga ati jewe.
Sasa kuzimu ikataharuki.
Rero mu kuzimu baracanganyikirwa
Mbona wanaongea kama wengi?
ngo mbe ko bavuga nk'abenshi,
Hao wanaongeaje ongeaje?
bari kuvuga gute?
Mbona kuna mmoja anasema baba, na kuna mwingine anasema mwana, na mwingine anasema mimi.
Ngo mbe ko umwe avuga ngo data, undi avuga mwana, undi avuga jewe.
Sasa hapa kama tunakamata maneno ya mtu, tunakamata ya yupi?
Mbega tuvuga amajambo y'umuntu dufata ayahe?
Ukisoma mstari wa 5
Tusome umurongo wa gatanu
anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
ngo nanone data unshimagizanye nawe,
kwa utukufu ule
unshimagirije bwa bwiza
niliokuwa nao pamoja nawe
nahoranye ndi kumwe nawe isi itararemwa.
kabla ya ulimwengu kuwako. Mimi sasa unitukuze.
Jewe rero unshemagize.
Mwanzo alisema mtukuze mwanao.
Ubwa mbere yavuze ati ngo shemagiza umwana, ubu rero avuga ngo shemagiza jewe.
Sasa anasema nitukuze mimi. Hii inachanganya sana.
Aha rero uko biracanganya,
Inavuruga.
ko biracanganya,
Si unaona hata naona changanyikiwa pamoja nami.
nubako nawe uko uracanganyikirwa nkanje.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Akija mtu anaeleza maelezo hayo, huwezi kumuelewa.
Haje umuntu kuvuga aya majambo ntushobora kumutahura.
Halo?
Turi kumwe.
Sasa hebu tusome mstari wa 14.
Reka
Sura ya 14, sura ya 14, samahani.
dusome umurongo igice cya 14
Mstari wa 7.
umurongo w'indwi.
Anasema kama mngalinijua mimi,
Aravuga ati ngo nimba muba mwaramenye
mngalimjua na Baba.
na data muba mumuzi.
Kama mngalinijua mimi,
Ngo iyo muba mwaramenye na data muba mumuzi.
mngemjua na Baba. Tangu sasa mnamjua,
Ngo uhereye ubu muramuzi kandi mwamubonye.
tena mmemuona.
Amen.
Nasema hivi,
Ndavuze ati
Kama ungenijua mimi hapa,
Ngo nimba kuba waramenye
basi na baba yangu ungemjua.
na data ubumuzi.
Maana yake ni kwamba mimi hunijui
Kuvuga muri majo na jewe ntunzi na data ntawuzi.
na baba pia humjui. Kama ungenijua mimi,
Iyo uba unzi jewe na data uba ubumuzi.
hata baba ungemjua. Manake huhitaji kupambana kumjua baba,
Rero ntibikeneye ko ugwana kugira ngo umenye uwo data, wowe ni ngombwa ko umenya jewe gusa.
wewe unatakiwa unijue mimi tu. Kwa kuwa hunijui na baba humjui.
Kubera utanzi na data ntawuzi.
Kama ungenijua mimi, hata baba ungemjua.
Iyo uba unzi jewe na data wari kuba umuzi.
Bado tunachanganyikiwa sana tu.
Mbona ko turacacanganyikirwa kandi.
Sasa
Rero
kuna mtu mmoja hivi
hari umuntu umwe kanaka yitwa Filipo.
anaitwa Filipo. Mstari wa kwanza hapo, kama mngenijua mimi mngenimjua na baba.
Aho nyene tubandanye, aho nyene ku ndwi,
Alafu anasemaje? Tangu sasa
aho aracavuga kandi ngo uhereye ubu
mnamjua tena mmemuona.
muramuzi kandi mwamubonye.
Sasa Filipo alikuwa na akili kama ya Sheikh Omari.
Filipo yafise ubwenge ngwa Sheikh Omar.
Huyu jamaa mbona anavuruga mambo? Kwamba sisi hatumjui yeye?
Uyu abati ngo uyu muntu akora tuvangira ngo ntitumuzi, ngo tujye tuba tumuzi, tujye tumenya na data,
Kwamba kama tungemjua tungemjua na baba. Kwa miaka yote tuliokaa naye hii hatumjui bado.
ngo imyaka yo tubanye nawe turamumenya kweli.
Yaani anasema sisi hatumjui.
Nawe yavuga yuko ngo twebwe ntitumuzi,
Ili tumjue baba tumjue yeye kwanza.
ngo tugomba kumenya data ngo tubaze kumenya we kwanza.
Mstari wa 8 unasema,
Umurongo w'umunani uravuga,
Filipo akamwambia,
Filipo aramubwira ati mugenzi,
Bwana, utuonyeshe baba yatutosha.
twereke so bizoba bihaye.
Anasema maana yake tusije tukabishana na wewe, kwa sababu wewe ndio unajua kuliko sisi.
Nizo guharirana nawe kuko ni wewe uzi gusumbya twebwe.
Umesema hatumjui baba kwa sababu wewe hatukujui.
Wavuze ngo ntituzi data kubera wewe tutakuzi,
Lakini hapo hapo unabadilika unasema tunamjua tena tumemuona.
ariko ngaho wihindukije uravuga ngo twamubonye, ngo turamuzi kandi twamubonye.
Isije ikawa tumemuona ila hatujajua ni yeye.
Ntihabe ngo twamubonye ariko ntitumenye ko ari we.
Sasa hatutaomba jingine, itatosha tu ukituonyesha baba ndio huyu.
Aha nta kindi dusaba, utwese gusa data n'uyu, umutwerese uyo data rero bati n'uyu, ivyo biba bihagije.
Hilo linatosha. Hello.
Turi kumwe.
Mstari wa 9.
Umurongo w'icenda, Yesu aramubaza, Yesu aramubaza, byanditse aramubaza, aramubwira.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, anasoma Biblia huko. Yesu akamwambia,
Yesu aramubaza
mimi
ati jewe
nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote.
nabanye namwe iki gihe kingana gityo,
Mimi nimekuwepo nanyi siku hizi zote.
ngo je nabanye namwe igihe kingana gityo,
Wewe usinijue Filipo?
nturakaruha umenyaga Filipo,
Wewe usinijue Filipo?
nturakaruha umenyaga Filipo.
Aliyoniona mimi
Ubonye jewe
ndio amemuona Baba.
ababonye data.
Sasa wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
None uvuga ute ngo twereke so?
Yesu anasema nyinyi mngenijua mngemjua Baba.
Yesu aravuga ngo iyo muba mwaramenye muba mwamenye na data.
Filipo anasema usitutanie, hebu tuonyeshe tumuone.
Filipo aravuga ati ntudufyineko, twereke so babihaye.
Akasema wewe Filipo unashangaza sana.
Bati wowe Filipo uratangaje cyane,
Yaani wewe niko na wewe siku zote hizi
ngo wowe tumaranye igihe kingana gityo, wowe Filipo
bado hujanijua tu.
nturamenyaga Filipo.
Kwani Filipo alitaka aonyeshwe nani?
Mbe washaka ko Filipo yerekwa nde?
Yesu anasema usinijue, asimjue kama nani?
Filipo ngo ntumenye, ntamumenye nkande,
Ndio Baba mwenyewe huyo huyo sasa.
niwe data uyo nyene. Amen.
Filipo anamwambia wewe unanishangaza. Siku zote unijui bado kwamba Baba mwenyewe ndio mimi.
Ahubwo ati ngo Filipo, wowe imigisha tumaranye na wewe nturamenya ko ari jewe data ndi kumwe namwe.
Yaani usifikiri kuna mahali yuko Baba.
Nibinyumvire ko arahandi ariyo data.
Huyo unayemtafuta ni kuonyeshe Baba ndio mimi mwenyewe.
Uyo uriko uranira ngo twereke so ni jewe nyene ndi ngaha.
Ndio maana akasema kama mngenijua mimi mngemjua Baba.
Niyo mpamvu yasi ngo iyo muba mwaramenye muba muzi na data.
Sasa akili za Filipo kama za Sheikh Omari,
Ubwenge bwa Filipo bwa Sheikh Omar,
Na yeye anataka aone baba, wakati baba mwenyewe yuko naye pale pale.
Nawe yashaka ko abona data, kandi data ari kumwe nawe ngaho.
Akasema aliyeniona mimi ndio ashaona baba.
Ashe umaze kumbona bamaze kubona data.
Usiende mbinguni ukasema mimi natafuta baba yuko upande gani.
Nuje mu ijuru uvuga ati ngo mbega nindore data ari mu ruhande uruhe?
Hapa ndio umeshaonana na baba mwenyewe.
Aha umaze kubona na data nyine.
Sasa hayo ndiyo yalikuwa yanawatatanisha,
Ivyo nivyo byaguma bibacanganya.
kwamba huyu ndio anajiita mwana,
Uyu yita ko ari umwana ngo niwe data nyene.
lakini kumbe ndio baba mwenyewe.
Amen.
Huyu anasema kuna Mungu,
Uyu avuga ko ari Imana
lakini Mungu mwenyewe ndio yeye mwenyewe.
ngo niwe nyene Imana nyene.
Hilo ni neno gumu sana,
Iryo ni jambo rikomeye, ni igufa, niko rimeze.
lakini ndivyo lilivyo. Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Sasa hilo liliwachanganya.
Ivyo byabazazaniye uko
Al-Qudwa al-Jamaa inasema maneno yake yalikuwa yanatatanisha.
aya akuza jambo bati ngo amajambo yiwe yari amajambo adashobora gufatirako, yayacanganya.
Hujui ni nani anaongea saizi.
Ntibashobora kumenya ninde ko aravuga muri uno mwanya,
Lakini walikuwa wanaamini yule wa mbinguni yuko ndani ya huu mwili.
ariko bizera yuko ujya wo mu ijuru niwe ari muri uno mubiri.
Lakini huyu Myahudi naye kuna wakati anaongea.
Ariko ngo n'uyu Muyuda nawe hari igihe yaganira.
Halo.
Turi kumwe.
Haleluya.
Amen.
Biblia inawashangaza kuzimu.
Bibiliya irabatangaza mu kuzimu.
Nataka nisome andiko hili moja.
Reka dusome iki cyanditswe kimwe.
Ukisoma Yohana sura ya 10
Usomye Yohana igice cya 10
mstari wa 17
umurongo wa 17,
inasema, ndiposa Baba anipenda,
ngo igituma data ankunda
kwa sababu nautoa
nuko ndekura ubugingo bwanje
uhai wangu ili niutwae tena.
ngo mpeze nsubire kubwabira, kandi
Hakuna mtu aniondoleaye huo uhai,
nta n'umwe abunyaka,
bali mimi nautoa mwenyewe.
kuko mburekura ku bwanje.
Ninao uwezo wa kuutoa,
Mfise ububasha bwo kuburekura,
ninao na uwezo wa kuutwaa tena.
mfise n'ububasha bwo gusubira kubwabira.
Halo.
Turi kumwe.
Anasema kuna kitu kinanifanya mimi nipendwe,
Ngo hari ikintu kimwe kigize ko nkundwa,
kwa sababu nautoa uhai
kuko ntanga ubugingo bwanje kugira ngo ndabwabire.
ili niutwae tena.
Kandi
Hii sifa haiwezi kuwa ya mwanadamu,
iki kintu gishobora kuba cy'umwana w'umuntu,
kwamba anautoa uhai
icubahiro kubwo ashobora gutanga ubugingo bwiwe
alafu anauchukua tena.
agaca abwabira kandi abucakira kandi.
Ni nani anaweza kutoa uhai wake afu akauchukua?
Ninde umuntu ashobora gutanga ubugingo bwiwe aca abwabira kandi?
Anasema mimi na uwezo wa kuutoa
Aba ati je mfise ubushobozi bwo kubutanga
alafu na uwezo wa kuutwaa tena.
ndetse n'ubushobozi bwo kwabira kandi ubugingo bwanje.
Hakuna mtu anayeniondolea uhai.
Nta n'umwe afise ubushobozi bwo gutwara ubugingo bwanje.
Mimi nautoa mwenyewe.
Jewe nabutangaje ubwanje, ndashobora kubutanga ubwo bugingo bwanje, ndetse ndashobora no kubwabira kandi.
Naweza kuutoa, naweza kuutwaa tena. Yaani kama koti.
Ni nk'ikoti, impuzu.
Koti ulilonalo hapo ndugu yangu, una uwezo wa kulivua ukaliweka mahali
Impuzu ufise ngaho, urashobora ubushobozi bwo kwambura ikoti ukayishyira ahantu, ndetse ukakira ikoti ukaciyambara kandi.
na baadaye ukalivaa tena. Lakini uhai usisubutu.
Ariko ubuzima bwawe ntukoreko, ntupime.
Halo.
Turi kumwe.
Hizi sifa anakuwaje nazo mwanadamu, kutoa uhai na kuuchukua?
Iryo cuwe niyo rifise umwana w'umuntu bwo gutanga ubugingo bwe agaca bwabira kandi.
Ndio maana pale msalabani
Niyo mpamvu ajya ku musaraba aba ati data, mu maboko yawe nshizeho ubugingo bwanje,
akasema, Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Naweka.
ndabushizeho.
Lakini angekuwa Sheikh Omar pale
Ayo bari Shehe Omar ngaho
angesema Baba nakufa.
yaba ati data ndapfuye,
Lakini anasema naweka.
ariko yavuze ati ngo mfashe ubugingo ndabubitse.
Ndugu yangu naitwa nani?
Selemani.
Yitwa Selemani.
Selemani, mikononi mwako naweka Biblia yangu.
Ati Selemani, ati mu biganza byawe nshizemo Bibiliya yanje.
Si unaona nimeweka kirahisi tu.
Ahubwo nashizeyo byoroshe.
Selemani, mikononi mwako nimeweka Biblia yangu.
Selemani, mu maboko yanjye nshizemo ubugingo bwanjye.
Hii ina maana kwamba kuna wakati naweza kuichukua.
Ifise isiguro yuko mfise umwanya nshaka gutora ubwo bugingo bwanjye.
Si niliiweka mimi?
Si je nawubitseho?
Kama umeweka unaweza kuchukua.
Nimba wabitse, ufise ubushobozi bwo kubwakira kandi.
Nani anaweza kuweka uhai wake na kuuchukua?
Ninde afise ubushobozi bwo kubika ubugingo bwiwe no kubwabira kandi?
Halo?
Turi kumwe.
Al-Qudal Jamaa inathibitisha uungu wa Yesu
Alkula Jamaa iremeza ubumana bwa Yesu Kristo
kuliko mwanadamu yoyote anavyoweza kuthibitisha.
Gusumbya umwana w'umuntu wese ashobora kuvyemeza.
Ndio sasa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Ati Data, maboko yawe nshizeho ubugingo bwanje.
Maandiko yanasema alipokwisha kusema hayo
Biravuga ngo amaze kuvugayo
akaikata roho yake.
aracikana.
Halo?
Turi kumwe.
Manake alikwenda mahali alafu akaichukua tena.
Ni kuvuga yagiye ahantu aca arabwabira kandi
Akarudi na akaonekana.
aragaruka araboneka aragaragara kandi.
Sasa nilisoma habari kwa urefu juu ya huyu mtu mkubwa aliyepata kuishi
Rero nasomye cyane rwose byerekana uyu muntu mukuru yigeze kubaho
kwenye kitabu cha Al-Qudal Jamaa.
mu gitabo cya Alkula Jamaa.
Niliporudi kwetu baada ya ile miaka ya kutumika kule,
Maze kugaruka iwacu, imyaka myinshi maze gukora hiyo,
nikarudi nyumbani kwetu.
ndagaruka iwacu.
Siku moja wazee wa kule Tanga kwetu,
Umunsi umwe abatama b'iyo Tanga iwacu,
mimi ni mtu wa Tanga Tanzania,
je n'umuntu w'Itanga muri Tanzania, abatama b'iyo Itanga
wazee wa kule Tanga wakanituma mimi kwenda Msumbiji.
bamurungika kuja Musumbiji,
Kuna
Mozambique.
Mozambiki. Kulikuwa na malkia wa uchawi kutoka Mozambiki.
Hari umwamikazi w'uburozi yava muri Mozambique,
Alikuwa yuko kwenye safari zake,
yari mu rugendo rwiwe,
yuko na ndege yake kubwa.
afise indege yiwe nini.
Yeye ni malkia wa uchawi kule Mozambiki.
We n'umwamikazi w'uburozi hiyo muri Mozambique.
Alipokuwa anapita pale,
Yariko ararengana ngaho,
alikuwa anapita eneo la Tanga,
yariko araca mu mihingo y'Itanga,
akasababisha mabalaa makubwa.
atuma haba ingorane zikomeye cyane ahitanga.
Yale mabalaa makubwa yakasababisha tumkamate,
Izo ngorane yateje bituma ko bamufata,
na tulitumia nguvu kubwa kumkamata.
kandi dukoresheje imbaraga zikomeye ngo tumucakire.
Tukamwambia tunakuua.
Turamubwira ati turakwica.
Akasema siogopi.
Aba ati sintinya
Mimi kuuawa siogopi,
gupfa, jewe sintinya,
lakini nawatahadharisha,
ariko ndabagabishije,
mtakapoanza kutaka kuniua,
mu ibyo muzotangura kunyica
na mimi nitajitetea.
na jewe nzokwigwanira.
Katika kujitetea kwangu
Kwigwanira kwanje
mtaniua sawa, lakini nusu yenu na wenyewe watakufa.
muzonyica nivyo, ariko igice cyanyu nabo nyine bazopfa.
Sasa pimeni hilo kwa makini.
Rero nimushire ku munzani ivyo onye. Rero
Katika hao nusu watakaokufa,
abo gice cy'abo barozi bashobora gupfa muri uwo mwanya,
huenda mmoja wao ni wewe unayeshabikia yeye auawe, auawe, auawe.
biragaragara yuko umwe muri bo ni wowe uguma ati ngo napfe, napfe, nabambwe, napfe,
Kwa sababu hamjui hao nusu watakao kufa ni nani na nani.
kuko abo igice kimwe cy'abo barozi ntuzi ko ari nde canke naka.
Kwa hiyo tumieni hekima.
Rero mukoreshe ubwenge. Rero turavuga ati
Tunaona ila haya maneno ni ya kweli.
nuvuga aya majambo niyo,
Hatujui nusu yetu sisi atakufa nani na nani.
ntituzi igice cyacu ninde aza gupfa, ni naka canke ni naka.
Sasa unashaurije?
None uduhanuye iki?
Akasema mimi nina ushauri huu,
Je mfise impanuro,
tuweke mkataba kati ya mimi na nyinyi,
reka dushire amasezerano hagati ya twe na mwebwe,
tuwe marafiki.
tube abagenzi, inshuti.
Ni kweli kuna mambo yenu mengi yameharibika,
Nibyo, hari ibintu byinshi byanyu byononekaye,
Ni kweli katika kutafuta kunikamata kuna wengine wenu wamekufa,
Nibyo mugiye kumfata, reba bamwe muri mwe baba bapfuye,
lakini tusahau hayo yote, tuanze urafiki mpya.
ariko twibagire ibyo byose, dutangure ubucuti bushasha, ubugenzi bushasha.
Tuandike mkataba kwamba sisi ni marafiki.
Twandike ibaruwa ivuga ati twebwe turi inshuti, amasezerano.
Hello.
Aro turi kumwe.
Lakini mimi siwezi kuandika mkataba wangu huu peke yangu.
Ariko jewe sinshobora kwandika ayo masezerano ndi jenyene.
Mimi niko peke yangu hapa
Kubera je ngaha ndi jenyene, namwe muri benshi.
na nyinyi mko wengi. Watu wangu kule wanaweza kukataa.
Abiwanje hariya barashobora kubyankiriza bakanka
Tumeni mtu kule
ngo nimurungike umuntu hiyo
aende akawaambie kuhusu haya makubaliano.
agende ababwire ku byerekeye n'aya masezerano.
Wakikubali na mimi nimekubali.
Nibemera nzoba nemeye,
Wakikataa na mimi nitakuwa nimekataa.
nibanka nzoba nanse,
Manake wakikataa ndio mfanye huo mpango wa kuniua sasa.
niba vyanka muce mugira umugambi wo kunyica rero na jewe ariko ndaza kwigwanira, kwigwanako.
Na mimi nitajitetea. Tukakaa kikao.
Bicara rero nk'inama,
Tutafute watu wa kwenda.
turondera abantu bajayo.
Wakasema hawatakiwi waende watu wengi.
Ngo bavuga ati si ngombwa ko hojayo abantu benshi, uyu si umwe ari ngaha, natwe turungike umwe.
Si huyu yuko mmoja hapa, kule tutume mmoja. Basi wakachagua,
Rero bagira ubufindo,
wakamchagua mtu mmoja anaitwa Mnyeshani Omari.
batora umuntu umwe yitwa Omar Munyeshani,
Inawezekana ni mimi.
irashoboka ko ari jewe.
Akasema kwa nini mmenichagua mimi?
Nabo bati kubera iki mwatoye jewe?
Wakasema wewe ni kijana,
Ngo uri umusore,
utapambana huko kiroho kama ikishindikana.
ngo uzogwana hiyo mu mwemu nimba bizokwanka.
Wanaweza wakaamua kule hatutaki.
Barashobora ati ngo ni turavyanse,
Wakaamua wakuue wewe ili tumuue na sisi malkia wao.
bagahitamo kukwica wewe kugira ngo twice uyu mwamikazi wabo,
Sasa wewe utapambana na wewe
nawe uzogwana nka wewe
kama hivi na malkia wao watakavyopambana.
nk'uko uyu mwamikazi wabo aza kukwigwanako,
Utafute namna ya kurudi.
urondere uburyo uza kugaruka.
Kwa kuwa ni kijana, unaweza ukapambana kiroho,
Kubera uri umusore wogwana mu mwemu,
ukishindwa utatumia nguvu za mwili.
unaniwe uca ukoresha umubiri,
Lakini tunategemea urudi.
ariko ni ngombwa kugaruka.
Lakini tukimtuma mzee sana,
Ariko turungitseyo umutama,
nguvu za kiroho zikishindikana,
imbaraga z'imwe zinaniranye, arashaka kubura imbaraga z'umubiri.
atakosa nguvu za mwili. Umeona hekima ya wachawi?
Murabona ubwenge bw'abarozi,
Na wenyewe wana hekima zao.
nabo bafite ubwenge bwabo,
Wanaona kutuma ni huyu.
babazi reka turungike uyu
Kwa kuwa nimechaguliwa na siwezi kukataa,
kona bantoye sishobora kandi kwankiriza.
nikaenda Mozambiki.
Ndagenda muri Mozambique,
Kule kwenye kuna mji mmoja unaitwa Moma.
hariho igisagara kimwe cyitwa Moma,
Nikafika hapo.
ashikaho.
Nimeambiwa mtu wa kumtafuta hapo Moma.
Nabwiwe umuntu uza kurondera muri icyo gisagara cyitwa Moma,
Nikamtafuta, nikamwambia ile habari.
ndamurondera, ndamubwira iyo nkuru,
Akanipeleka mahali msituni.
antwara ahantu mu ishamba,
Akaniambia subiri hapa.
ambwira ati ngo ndindira ngaho,
Naenda kuwaleta wazee wa mji sasa.
ngiye kuzana abatama bo mu gisagara nabo baje,
Naenda kuwaleta wazee wa nchi hii ya Mozambiki.
ngiye kuzana abatama b'iki gihugu ca Mozambique, arindira ngaho turaza kugusangaho nyene.
Subiri hapa tutakukuta. Nikawa nimetulia pale.
Mba ndategereje ngaho.
Wakati yeye ameenda kuwafuata alitumia muda mrefu kidogo.
Igihe agiye kubarondera kuje umwanya utari muto,
Kwa sababu lazima amfuate mmoja mmoja mahali aliko.
kuko ni ngombwa ko yashobora gukurikira umwe umwe ahari.
Na wakakaa kikao kwanza.
Nabo nyene hiyo bicara nk'inama kugira ngo bavugane
Kwamba kuna mtu mmoja ameleta habari hii.
ngo hari umuntu umwe yazanye inkuru imeze uku,
Wakajadili kwanza.
babanza kuza kubivuganako,
Alafu waje kunisikiliza na mimi.
hama bace baza kumwumviriza.
Sasa nikiwa pale ni sehemu yenye msitu mkubwa.
Rero ndi hajya ni ahantu hari ishamba rinini cyane,
Alafu kuna bonde kubwa la mto mkubwa.
hama hari ikiyaya c'umwonga munini cyane, hari amabuye.
Kuna mawe mawe hapo. Nikawa naangalia mto uko kule chini mbali.
Nkaguma ndaba umwonga uri hariya munsi cyane, hepfo cyane.
Hello.
Turi kumwe.
Nikawa nawaza hapa mtu akidondoka
Nguma mvuga ati aha umuntu niyakorokerayo anyerenga
Akiteleza hapa mtu, kabla hajafika kule chini kwenye maji atakuwa ameshakufa.
atarashikaho amazi ari azoba yapfuye yacikanye.
Ni mbali sana, hapa njiani atapigwa pigwa na miti miti atakufa.
Aha ni kure cyane ko mu nzira aza gukubitwa n'ibiti n'ishami n'ibiki byose aza kuba yapfuye.
Lakini nawaza tu,
Ariko byari ivyiyumviro gusa.
mara wakati nawaza vile,
Mu mwe ndi kwiyumvira ivyo,
nikasikia mtu anasema Omari,
numva umuntu avuga ati ngo Omare,
tena kwa sauti kali tu, Omari.
kandi mu ijwi rikaze Omare.
Sikuitika kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ukiniita Omari siitiki.
Sinitavye. Kwa icyo gihe umpamagaye Omare sinitaba.
Yaani kabisa uniite Omari niitike,
Ngo je kuri umpamagare Omare je nitabe.
ilikuwa lazima uanze na neno.
Byatiza ko utanguraniza izina ryanjye n'ijambo.
Lazima useme Sheikh Omar
Ni ngombwa kuba bavuga ati ngo Sheikh Omar canke Mwalimu Omar
au Mwalimu Omar ama mtaalamu Omar.
canke Mtaalamu Omar.
Lazima uanze na neno hapa,
Ni ngombwa ko atanguranwa n'ijambo ngaho,
kwa sababu nilijiona mwenye heshima ya juu.
kuko nibona ko ndi umuntu afite icubahiro cyo hejuru.
Sasa watu wenye heshima kama mimi hawawezi kuitwa jina moja.
Rero abantu b'icubahiro nkanje ntabwo bashobora kuhamagara izina rimwe.
Lazima uanze na heshima yangu.
Ni ngombwa ko utanguranwa n'icubahiro canje.
Kwa hiyo sikuitika, nikawa nimeangalia huko huko nilikoangalia.
Rero sinitavye, nguma ndaba imbere aho nako ndaraba.
Sasa akakaza tena kuita Omari.
Rero abana ati Omare,
Nikasema hao wazee wa Msumbiji mbona hawana adabu?
mvuga ati abatama bo bangahe Mozambique ko atandero bafise.
Mimi nimeshawaambia ni mtu mkubwa.
Jewe kubabwira ko ndi umuntu akomeye, umuntu mukuru.
Kwa nini wananiita kama mtoto?
Kubera ko bampamagaye nk'umwana,
Nikageuka hivi kwa dharau bila kuitikia.
mpindukira n'akagaya atakwitaba, mpindukira nk'uko nyene, uko nyene,
Kwa dharau kabisa.
n'akagaye nyene, sishobora kwitaba.
Siwezi kuitika. Nilipoangalia hivi mbele, nikaona jitu kubwa
Ndavye imbere gato mbona ikigatanya,
refu kwenda huko, sio binadamu wa kawaida.
si umwana w'umuntu asanzwe, kirekire.
Nikasema, "Ei,
Ndabati
yambaisuka."
nipatia jembe,
Hivyo hivyo.
hivyo hivyo, patia jembe.
Hili dude limekufata nini huku?
Ngo mbega iki kigatanya cyaje gukora iki ngaha?
Nikagundua hawa sio wale wazee wa Msumbiji.
Ntahura yuko sebage batama biyo muri Mozambique.
Hiki ni kitu kingine.
Iki ni ikindi kintu.
Nikagundua ni jini moja lenye nguvu sana.
Ntahura yuko ari idayimoni cyangwa ijini ifite ubushobozi bwinshi.
Nikawa natafuta dua ya kupambana nalo.
Ntangura kurondera isengesho cyangwa iduwa ryo kurwana nayo.
Sasa dua za kupambana na dude kama hilo
Rero amasengesho cyangwa iduwa yo kurwana n'ikigatanya nk'icyo cy'ijini
ni ndefu sana.
ni ndende cyane.
Na dua zile za Mungu yule,
Kandi ayo masengesho cyangwa amaduwa y'izo mana zo ku ruhande rwira kabiri, izo duwa za Allah
dua za Allah hazifanyi kazi mpaka ziishe.
ntizikora igikorwa mpaka zihere.
Yaani ukianza haiwezi kukusaidia
Ni kuvuga yuko utanguye nishobora kugufasha mpaka iyo sengesho rihere.
mpaka iishe. Sasa dua zile fupi fupi
Ni kuvuga amasengesho agiye magufi magufi
sio za kupambana na dude kama hilo.
ntabwo ari amasengesho yo kurwana n'ikigatanya nk'icyo.
Sasa nawaza dua fupi ni ipi?
Nanga kwiyumvira mbega isengesho rigufi ni irihe?
Natafuta dua fupi ya kupambana na hilo.
Nkarondera isengesho rigufi ryotuma ngwana n'icyo kigatanya c'ijini.
Dua fupi haziwezi kupambana nayo.
Amasengesho magufi cyangwa iduwa ngufi nshobora kurwana n'icyo kigatanya.
Ya kupambana na hilo ni dua ndefu.
Yo kurwana n'icyo kigatanya c'ijini ni isengesho ndende.
Nikianza hata kabla sijafika nusu litakuwa limeshanikamata.
Ndaritanguye narashika no hagati ryoba ryamfashe,
Nikawa narudi nyuma hivi.
mba ndasubira inyuma, ndasubira inyuma,
Narudi nyuma. Huku natafuta dua gani nisome.
ndi kurondera mbega ni isengesho rihe nza gusenga.
Nikawa narudi mpaka nikafika mwisho.
Ndiko ndasubira inyuma gushika nshika ku mpera nkaho onye
Kama hapa hivi. Pale ambapo nilikuwa nawaza mtu akidondoka hawezi kupona.
hagera nkuma niyumvira ati ngo ngaho umuntu akorokeye hano ntashobora gukira.
Niko kwenye jiwe hivi juu kabisa, nimefika mwisho.
Ndi kwibuye, ndi ku mpera
Kwamba siwezi kupiga hata hatua moja.
Ni ukuvuga sinashobora kandi gukubita intambwe nsubira inyuma.
Hatua moja nitakayopiga, nitapiga hewani bila kukanyaga chochote.
Intambwe yose nshobora gutera ica iba mu kirere ntawongeye ku kintu.
Nafanyaje?
Mbega ngire gute?
Na dua zimeshakosekana.
Ndetse amaduwa cyangwa amasengesho yampereyeko
Likafika, siwezi kukimbia huku wala huku.
Hagera yaho nashobora kwiruka iburyo cyangwa ibumoso.
Nimefika kwenye jiwe, kwenye ncha kabisa ya jiwe baba.
Nshika ku mpera nyene y'ibuye,
Likajitikisa hivi.
rinyiganza nk'uku,
Likanyoosha mikono ili linikamate.
rigorora amaboko kugira ngo ricakire.
Dua bado sijapata.
Aha onye iduba n'isengesho nimwe ryo muri kora ndaronka.
Linanyoosha mikono linikamate.
Rigorora amaboko kugira ngo ricakire.
Nikasema lazima
Ndavuga ati lazima
damwansha.
damaisha
Yani kwa jina
mu izina la Yesu.
la Yesu. Ile jamaa likatetemeka hivi.
Rica rirakanguka nk'uko, rica riratakara.
Afu likapotea. Jasho lilinitoka.
Amen. Amashi menshi kwa Yesu Kristo. Amen. Amen.
Niliongea lugha yake.
Navuze ururimi rwayo.
Mapepo majini duniani yana lugha 10.
Amadayimoni mwisi afise indimi ishika ku 10.
Mimi nilibahatika kujifunza zote.
Jewe nagira ubuntu kwiga zose,
Zinaitwa lugha turjini,
zitwa indimi za turjini,
lugha za majini.
kuvuga indimi z'amajini.
Lakini katika hizo 10 nilizojifunza
Ariko muri izo 10 nize,
nilifanikiwa kuzijua 4.
nagiriwe ubuntu kumenya indimi zine.
Hizo nyingine 4 najua baadhi ya maneno tu.
Izo zindi zine zisigaye nzi amajambo make muri yo.
Na nyingine najua kusalimia,
Iyi ni nzi gusa kuramutsa,
nyingine najua maneno machache hivi,
iyi ni nkaba nzi amajambo makeya gusa,
nyingine najua tu kwenye dua dua zake.
iyi ni nkazimenya mu masengesho yavyo nyene.
Sasa katika lugha mojawapo ya kijini
Rero mu ndimi imwe y'amajini,
ambaye nilihisi ni lugha yake huyu,
niyumviye yuko ari imvugo canke ururimi rw'iyo jini,
nikasema tu lajuma damwansha
abayuma
katika lugha ya kijini.
mu rurimi rw'ijini
Ina maana ile ile kwa jina la Yesu.
ifise isiguro nyene ya izina rya Yesu.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe,
Halo. Halo.
turi kumwe.
Kama ningekuwa nimeokoka,
Imba nari kuba narakijijwe,
kumbuka hapo sikuwa nimeokoka.
mubibuke ngaho sinari bwakizwe, ndi umurozi,
Ni mchawi kabisa. Lakini jina la Yesu likasaidia.
ariko izina rya Yesu rirafasha.
Kama ningekuwa nimeokoka, ningesema kunthumi.
Iyo mba narakijijwe, nari kuvuga ati udumi,
Kunthumi.
udumi, kudumi.
Kunthumi lina maana nikifafanua nitapoteza muda mwingi.
Ndiko ndasigura biraza gutwara umwanya.
Katika lugha turujini,
Mu iyo mvugo ya turjini,
kwanza katika lugha yoyote kuna utaratibu wa kuzungumza.
mu ndimi zose hariyo urutonde ushobora kubivugamwo.
Kuna kitu katika lugha turujini wanasema laanita kunthumi.
Hari ibyo bavuga ngo lanita kuntumi,
Laanita kunthumi.
lanita kuntumi,
Yani laanita kunthumi, kila mmoja duniani
ngo umwe wese ku isi
ana kunthumi wake.
afise mukuntumi wiwe.
Yani kunthumi ni mwenye nguvu kuliko unayemwamini kuliko wote.
Ni ukuvuga ni umuntu afise ubushobozi gusumba bose.
Mwingine kunthumi wake ni mizimu.
Uwundi kuntumi wiwe umufise ubushobozi burengeye abandi ni umuzimu.
Mwingine kunthumi wake ni jini fulani.
Uwundi afise ubushobozi burengeye abandi bose ni jini kanaka.
Sasa yule ningemwambia, ningesema kunthumi, yani naita yule kunthumi wangu mkubwa kuliko wote ninayemwamini katika maisha yangu.
Rero iyo nakuvuga kuntumi nizeye mu buzima bwanje jewe nk'umuyisilamu,
Pengine angekuja jini ambaye yeye yupe anamzidi.
hari kuza ijini risumbwa n'iyo jini yari ngaho.
Byari gushoboka nk'uko.
Sasa sikutaka kubahatisha
Rero sinashaka ko nshobora kugira ngo ndiko ndagira ibintu byo gutoraguza,
kwa sababu sikuwa na uhakika ukubwa wa huyu aliyeko mbele yangu.
kuko sinari mfise neza ubukuru bw'iyo jini iri ngaha imbere yanje.
Lakini kama ningekuwa na nimeokoka,
Ariko nyine kuba narakijijwe,
ningekuwa na uhakika kunthumi wangu ni Yesu,
nagomba mfise ubwizigirwa yuko nkuntumi wanje ari Yesu.
na ningekuwa na uhakika kwamba akija hapa atamdhibiti.
Nari kuba mfise ubwizigirwa yuko niyaza ngaha amufata.
Sasa sikutaka kutumia hilo neno kunthumi
Sinashobora kuvuga nkuntumi,
ambayo nasema laanita kunthumi.
bavuga lanita kuntumi.
Nilitumia tu la Juma Damwansha, yani kwa jina la Yesu, nikatamka moja kwa moja,
Navuze gusa mu izina rya Yesu, ndabivuga rimwe na rimwe, kuko nkuntumi wanje ntabwo yari Yesu.
kwa sababu kunthumi wangu hakuwa Yesu, nikatumia jina moja kwa moja.
Nca nkoresha izina rimwe kwa rimwe na rimwe.
Sijui kama nimeeleweka au nimekimbia kimbia tu.
Sinzi ko natahuwe.
Halo.
Turi kumwe,
Halo.
turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Ni sawa na wewe kutokea tatizo useme Mwokozi wangu.
Ni uko woze ingorane kuri bo bati ngo mukiza wanje.
Si unajua mwokozi wako ni nani?
Ntuzi mukiza wawe ninde?
Sasa sikutaka kubahatisha kwa sababu sina uhakika na hiyo.
Sinashatse rero kutoraguza ko sinari mfise neza neza iyo jini ifise ubushobozi bubona gute.
Nikaamua kumtaja Yesu moja kwa moja,
Mpitamo kuvuga Yesu rimwe na rimwe,
tena kwa lugha yake.
kandi mu ndimi yacu.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Sasa
Rero
nikashangaa
ndatangara
kwa sababu lile neno limekuja tu
kuri iryo jambo ryaraje gusa mu gihe nabuze isengesho,
baada ya kukosa dua. Akili yangu nikairudisha chuoni kule miaka kadhaa iliyopita.
ubwenge bwanje busubiza mu mashuri arimwo muri Senegal.
Nikakumbuka kuna mtu mkubwa aliyepata kuishi.
Nibuka yuko hariho umuntu akomeye mukuru yigeze kubaho ngaha ku isi.
Nikakumbuka anaitwa Yesu.
Nibuka yuko uwo muntu akomeye mukuru yitwa Yesu.
Nikasema hebu sasa nitumie.
Navuga ati reka rero ngerageze nawe ko iryo zina rya Yesu rishobora.
Nilimsoma tu katika kitabu cha Al-Qud al-Jamaa,
Uyo Yesu namusomye mu gitabo cya Uqul al-Jamaa,
lakini nilikuwa sijawahi kuamini.
ariko sinari bwizere.
Nimesoma tu kama akiba ya masomo.
Nasomye gusa nk'uko opportunity naronse mu ishure.
Hello.
Turi kumwe.
Lakini hapo kwa mara ya kwanza ndio nikatumia sasa.
Aho rero umunsi wa mbere narikoresha rero,
Nikawaza, hili jina lina maana.
ndavuga ati kumbe iri zina rifise agaciro,
Yaani dude lote limetetemeka kwa kutaja tu.
ngo iki kigatana cyose cyajugumiye ku kuvuga izina gusa.
Nikasema kumbe dua nyepesi na yenye nguvu ni jina la Yesu.
Ndavuga ati kumbe isengesho rigufi ry'ubushobozi ni izina rya Yesu.
Lakini kwa sababu sikuwa na neema nikabaki hivyo hivyo.
Naje kubera atabona nifise ngo umuko nyene.
Wazee wale wakaja,
Abo batama baraza, turavugana nabo,
tukazungumza nao, nikaingia nao mkataba, wakakubali, wakasema bwana jitahidi malkia wetu arudi salama.
tuja mu masezerano. Baravuga ati ndigerageza muturungikire umwamikazi wacu.
Nikawaambia kwa sababu mimi narudi salama
Baravuga ati koje ntasha amahoro, ndetse n'umwamikazi wanyu ari amahoro.
na malkia wenu yuko salama. Nikarudi kule, nikapeleka ule mkataba,
Ndasubirayo, natwara iryo sezerano, ibintu birahera.
mambo yakaisha. Lakini kitu cha msingi ninachotaka kuambia,
Ariko ikintu ngirakamaro ngomba kukubwira,
Yesu ndio mtu mkubwa aliyepata kuishi,
Yesu niwe umuntu mukuru yigeze kubaho ku isi,
sio mwanadamu wa kawaida.
ntabwo ari umwana w'umuntu asanzwe.
Hata Al-Qud al-Jamaa inathibitisha,
Ndetse na uko jama irabyemeza, no mu kuzimu barabyemeza
hata kuzimu inakubali kwamba ukiwa na jina la Yesu una kila kitu.
yuko ufise izina rya Yesu ufise byose.
Jamani, mimi kwa leo naishia hapa.
Bene data, kuno munsi ndahere ndagarukiye ngaha.
Uondoke na hili neno kwamba jina la Yesu ni zaidi ya yote.
Ugere uzi yuko izina rya Yesu rirengera n'amazina yose, rirengera ibintu byose.
Yesu ndiyo kunthumi wetu.
Yesu niwe kuntumi wacu.
Amen.
Amena.
Lete swali kama lipo.
Baze ibibazo,
Au nimewashtukiza sana? Swali kama lipo lilete.
baze ibibazo nimba bihari.
Maswali hamna leo.
Ibibazo
Kauliza kidogo.
Ngomba kubaza gato.
Kwa maana uliingia ilikuwa ni mpori. Mahali ambapo umeenda Msumbiji,
Aho wagiye muri Mozambique
sema kwamba ilikuwa ni mpori.
yari mu ishamba.
Ulienda kiroho, ulienda kimwili.
Wagiye mu mpwemu cyangwa wagiye mu mubiri?
Na ingine ya pili, ule mtu kwa maana ulisema kwamba ilikuwa mpori sana.
Cya kabiri, wavuze ko ari mu ishamba.
Naye alienda kiroho na ulienda aje? Naye alienda aje?
Nani?
Kwa kusema umpate kwanza.
Nani aliye
Okay. Ulienda Msumbiji kiroho wala kimwili, na ulienda aje?
Wagiye Mozambique, yagiye mu Mozambique mu mpwemu cyangwa mu mubiri? Mbega kwanza wagiye gute?
Ingine swali ya pili hapo hapo. Kwa maana ulibahatika ukakuta mtu.
Ikindi kibazo, wagira ubuntu urabona uhura n'umuntu.
Yule mtu mlikutanana naye kiroho, ilikuwa ndani ya pori, ulisema ni pori kubwa sana. Irase niko kusema. Ulikutanana naye unaona kiroho au kimwili?
Mbega uwo mutama wahuye nawe mu mpwemu cyangwa mu mubiri?
Asante, umeeleweka. Si mmesikia swali lake?
Mufise ikibazo ciwe.
Kiroho mtu anaweza akadondoka akafa kabla hajafika mtoni.
Mbega mu mpwemu umuntu akorokeye hasi arashobora gupfa?
Si ndio? Si ndivyo?
Niko
Kwamba mtu yuko kwenye ukingo hivi, anaogopa nikirudi nyuma zaidi nitakufa hapa, nitadondoka kabla sijafika mtoni nitakufa.
umuntu ari kumera y'umusore ati ninakorokera ngaha ncampfa.
Ni katika roho hiyo kweli?
Mbega ngaho abari mu mpwemu koko?
Kwa maana umekutanana naye porini, huyo mtu ulimuona aje?
Halo?
Turi kumwe.
Niko hivi kama nilivyo na nilikuwa nimeshiba kabisa, nimekula nimeshiba.
Ari uko nyene kandi yari yahaze.
Kwamba lolote liwalo na liwe, hata ngumi zitapigwa.
Ati je ndagiye ari ngumu gushika batama banungika hiyo.
Mtu mpaka wazee wameniagiza kwamba ukishindwa kupambana kiroho, wewe ni kijana utatumia nguvu za mwili.
Unaniwe kugwana nabo mu mpwemu, wowe uri umusore uzogwana ingumu.
Kwa hiyo picha unaipata tu kwamba huyu alienda kama alivyo.
Aho ubona ishusho nyene ko nagiyo mu buryo bw'umubiri nyene.
Na ule mkataba unaandikwa kama ilivyo kwa mkono kabisa
Kandi iryo sezerano rikandikwa n'ukuboko kurya nyene bimeze n'ivyanditswe.
na maandishi kabisa. Manake nilikula nikashiba na nikaenda
Ngo narariye ndahaga ndagenda
na ni porini na kabaridi nikakasikia.
mw'ishamba n'akabeho ndakumva.
Baada ya tukio lile na jasho likatoka.
Inyuma ico kintu cabaye ndetse n'ubwuya ruramvako ndabira ubwoya.
Nilikuwa kimwili na yeye alikuja kimwili.
Yari mu mubiri
Swali jingine. Swali jingine.
ngo umeendaje kule na basi.
Swali jingine sasa. Si ni swali jingine mimi nahitaji?
Okay.
Swali sasa lije swali.
Mimi nimeuliza, unaona umekutanana na huyo mtu, umeenda kimwili, si ndio?
Usafiri.
Usafiri sasa, umetumia basi na huyo mtu kamjuaje?
Mbere urugendo rwiwe wakoreshe bisi?
Nikamjuaje? Ni swali jingine hilo sasa. Usafiri niliotumia sikumbuki.
Ngo urugendo nakoresheje nago nibuka.
Kwa kweli ni kila nikivuta picha niliendaje sina kumbukumbu.
Mfashe ishusho ngo nabona nagiye gute, sinabwo mfise urwibutso.
Kwa kweli sina kumbukumbu ya usafiri niliotumia, lakini sikutumia basi wala gari. Ila ni usafiri gani?
Ariko
Unajua usafiri wa wachawi wana usafiri mwingi mwingi. Sasa sikumbuki ilikuwa ni fimbo au ilikuwa ni shuka au nilienda na fagio au nilienda, sikumbuki kwa kweli.
abarozi bafise
Sikumbuki hilo tukio, nakumbuka tukio lenyewe.
urugendo ingendo nyinshi.
Nadhani tukio lenyewe lilinichanganya sana, hata sikumbuki nilienda na nini.
Sinibuka ko nagiye n'inkoni n'ishuka canke n'umukubuzo canke n'iki.
Lakini nakumbuka nilienda na nikarudi, ila sikutumia gari, sikutumia ndege,
Ariko nibuka ko nagiye muri Mozambique ndagaruka, sinakoresheje umuduga canke indege canke ikinga.
wala sikutumia baiskeli. Uchawi niliotumia ni usafiri wa kichawi.
Ni kuvuga nakoresheje ingendo y'uburozi.
Ila uchawi una namna nyingi za kusafiri.
Ni ukuvuga uburozi bufise uburyo bwinshi bw'ingendo.
Swali jingine.
Ikindi kibazo.
Oh. Swali baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hamjambo nyote?
Hatujambo.
Jambo.
Hamjambo?
Atujambo.
Tafadhali msisikie hofu, ni siku ya mwisho hii.
Ulizeni swali, kila mwenye kutaka kuuliza swali la utu uzima aulize. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Siku ya mwisho watu wanaogopa kuuliza maswali. Basi kama maswali yameisha, mimi ngoja nikapumzike. Mungu awabariki sana. Umekuwa na mimi siku zote hizi.
Ibibazo byaheze rikaje kuruhuka, twamaranye igihe kirekire namwe.
Mimi ndugu yenu Shehe Omari.
Jewe ni Sheikh Omari.
Leo nimekuletea somo la mtu mkubwa aliyepata kuishi.
Uno munsi nabazaniye ikibazo cy'umuntu mukuru yigeze kubaho.
Amina. Mungu awabariki.
Amen. Yesu abaheze. Mbona ikibazo yaronse ubu.
Hapa kwenye umesema mtu mkubwa aliyeishi kwa miaka mingi.
Yavuze ngo umuntu mukuru yigeze kubaho.
Sikusikia unamtaja jina na miaka ili tupate kumfahamu. Swali ni hilo.
Niyumvise amuvuga izina n'imyaka kugira ngo amenye.
Jina nimemtaja na maana hata maandiko yake nimeyasoma.
Izina yamuvuze n'ibyanditswe yabivuze.
Yule niliyomtaja kwenye maandiko ndio huyo, anaitwa Yesu.
Uwo yavuze mu byanditswe ni Yesu.
Ni mtu mkubwa aliyepata
Ni umuntu mukuru yigeze kubaho.
kuishi. Kwa sasa ndio kunthumi wangu.
Uyo niwe kontomu wanje. Amen.
Amina.
Barikiwe na Bwana.
Yesu ashimwe. Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ikibazo.
Ndiyo.
Bo,
Kumbe maswali yapo.
jene mfise ikibazo ariko nakimubajije ari wenyine, ndavuga ati je nigeza ko nokibaza ndi kumwe n'ishenge kugira ngo bunguke, kuko iyo ubajije ikibazo ni ngombwa ni hariho igice kimwe baba bafise ikibazo nk'icyo woba wabajije. Nakimubajije hariya anye mugabo arakinyishura mura bati ndebe kuba byiza ko nakimubariza mu ishenge kugira ngo nabo bunguke.
Swali ambalo ninalo nilishawahi kumuuliza na akanipa majibu, lakini wakati mwingine nauliza kwenye kundi la kanisa ili wengine nao waweze kupokea, yamkini wana maswali ambayo yanafanana kama hayo ya kwangu.
Ndiyo. Bo hirya y'ejo yasomye muri Yobu,
Juzi umesoma katika kitabu cha Yobu
avuga ati ngo uburyo Yobu yavumye umunsi we yatwawe kw'inda
jinsi gani Ayubu ameilaani siku ambayo imetungiwa mimba yake na siku ya kuzaliwa kwake.
n'umunsi yavukiyeko. Aca aravuga ati ngo umunsi Yobu yavukiyeko,
Akasema siku ambayo Ayubu amezaliwa iko,
yavuga ati ngo yarawuvumye, ndetse avuga ati ngo yuba utakiriho
akasema ameilaani, akasema tena ingekuwa vema ifutwe isiwepo,
kugira ngo ntihazagire umuntu azovukira kuri uwo munsi
ili asiwepo mtu mwanadamu ambaye atazaliwa katika tarehe hiyo, ili akutanane na matatizo hayo.
ngo ahure n'ivyo vyago. Bo hama rero je nageze kumva ubuhamya, nshaka ndabihuze n'iryo jambo yavuze,
Nilitaka niunganishe na neno hilo alilolitamka,
kuko yavuze yuko iyo mibabaro yoba yayironse biva n'uwo munsi yavukiyeko.
maana alisema kwamba mateso hayo aliyapata yalitokana na siku aliyozaliwa.
Hanyuma rero numvise ubuhamya umuntu akora avuga ati
Niliwahi kusikia shuhuda ya mtu anayetaja kwamba
yavuye mu kuzimu konye, yari mu mugwi w'abacitsa imivumo.
alikuwa katika kundi la wale wanaotoa laana.
Aravuga ati ngo mu gihe umwana akivuka, uriya munsi avuka
Akasema wakati mtoto anapozaliwa, katika siku ile ya kuzaliwa kwake, analia.
ararira, ararira, umwana ararira.
Mtoto analia.
Ngo mu matwi y'umuntu twumva ko umwana arira.
Katika masikio ya huyo mtu anasikia kwamba mtoto analia.
Umuntu mu buryo bw'umubiri umva ko umwana arira.
Katika hali ya kimwili unasikia kwamba mtoto amelia.
Aravuga ati ngo mu buryo bw'impwemu uyo mwana aba ariko aridoga.
Katika hali ya kiroho anakuwa yuko na manunguniko.
Umwe aza ngaho kwisi avuga ati ngo jewe nje muri iyi si y'imibabaro ukuntu imeze nabi.
Akasema mimi, mmoja anasema mimi nakuja katika dunia ya mateso ya machungu.
Awundi akavuga ati oh, nje mu isi y'Uhoraho, nje kwitunga neza.
Mwingine anasema nakuja katika dunia ya Mwenyezi Mungu, nakuja kuishi vyema.
Uyo maca aravuga ati ngo hariya amajini aza ngaho kugira ngo arikodinge ayo majwi uyo mwana yoba yidoze.
Baadaye huyu akashuhudia kwamba kuna majini ambayo yanakuja ili yaweze kurekodi Kilio hicho cha huyo mtoto.
Ico kirero uyo mwana aba yatuye mu gihe yaza ngaha ku isi,
Katika kilio, tafsiri ya yale maneno ambayo mtoto anayakiri anapokuja duniani
ni nubwo buzima uyo mwana acabamo ngaha ku isi.
ndiyo maisha ya huyo mtoto duniani.
Avuga ati amadayimoni aguma akurikiza ayo majwi uyo mwana ashoboye kuvuga.
Maana mapepo yanafuatisha yale maneno ambayo mtoto ametamka siku ile ya kwanza anapolia.
Avuga ati ngo hariho ubuzima bamwe ngaha anye babaye mu bivanye n'amajambo batuye batazi igihe baza ku isi.
Akasema kwamba kuna maneno mengine ambayo wengine wanaishi katika maisha mazito yanafuatana na maneno walioyatamka siku ile ya kuzaliwa.
Niyo yaciye avuga ati mu gihe rero umuntu akijijwe,
Ndio aliposema mtu anapookoka
ngo uze wibuka kwatura wikura ko imivumo woba warakoze atabyuzi mu gihe waza ngaha ku isi.
uje ukumbuke kuziondoa laana zile ambazo unaweza kuwa umekiri siku ya kuzaliwa, yamkini umejikiria maneno mabaya.
Hari igihe waje watura amajambo mabi. Rero mwaca ndabihuza n'ivyo bintu yasomye rero.
Sasa ninaunganisha na hayo maneno aliyoyasema, aliyosoma.
Yavuze ati ngo Yobu yavumvye umunsi wiwe wo kuvuka.
Alisema kwamba Ayubu alilaani siku yake ya kuzaliwa.
Nabo bana urumva ko n'umwana nawe nyene agira umunsi mubi umunsi yavukiyeko.
Unasikia kwamba mtoto anakuwa na siku mbaya inaanzia siku ya kuzaliwa kwake.
Niyo nakira mubaza rero yaranyishuye, ariko ngomba ko ashobora kwishura kandi ishengero je na kuko nabonye yuko
Nilihitaji tena majibu yale yaweze kuyajibu na kanisa waweze kupokea.
murakoze, sinzi ko ashobora kubikora.
Karibu.
Birafitiye imigenderanire n'ivyo bintu uba numvise.
Je, kuna mawasiliano?
Uliza swali sasa, jibu, uliza swali.
Swali rero, ikibazo rero, ivyo bintu numvise, mbega niko uyo mwana akivuka aridoga amajambo mabi
Hayo maneno niliyoyasikia, je, ni uhakika mtoto anapozaliwa katika kulia kwake anakuwa anatoa maneno mabaya, manunguniko
bijanye n'uwo munsi Yobu yavumye umunsi yavukiyeko?
yanaambatanishwa na lile laana ambayo Ayubu alilaani siku ambayo amezaliwa yako tarehe?
Nimba ari vyo umuntu yovyikurako gute?
Ikiwa ni kweli, mtu anaweza kuyaondoa hayo maneno vipi?
Nimba atari vyo naho mubitubwire.
Na ikiwa kwamba si kweli, tufahamisheni.
Murakoze.
Asante.
Asante. Nimeeleza hapa kidogo kwamba
Navuze ngaha gatoya yuko
mtoto anapotaka kuzaliwa kuna majini manne.
mu mwana iyo agiye kuvuka haza amajini ane.
Nimeyataja hapa.
Nayavuze hano.
Nani anayakumbuka?
Ninde yibuka?
Hebu taja.
Reka ayavuge ayo majini.
Huyu tu ndio huwa anakumbuka kwenye masomo yangu.
Uyo niwe gusa aguma yandika mu vyigwa vyacu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Yale majini ni mane. Ya kwanza ni Amula,
Amajini aza ku munsi munavukira kumwe yitwa Amula,
ingine inaitwa Jiba, ingine inaitwa Karakasi, ingine inaitwa Pindula.
undi yitwa Jiba, iyindi yitwa Karakasi, undi yitwa Pindura.
Asante. Safi kabisa. Huyu ndio huwa anafuatilia sasa.
Byiza cyane, uwe niwe akurikira cyane.
Na wewe unakumbuka?
Nawe uracyabyibuka?
Na wewe umeandika?
Nawe n'undi yavyanditse.
Hongera, hongera kwa kukumbuka.
Murakoze cyane.
Nani mwingine anayakumbuka?
Ninde wundi ayibuka?
Umeandika na wewe? Kwa hiyo na wewe unaweza ukataja kama hivi. Au niambie ametaja sawa sawa au amekosea? Ana uhakika sana. Yale majini manne huwa yanakuja kuandika taarifa.
Ni kuvuga ayo majini ane aza kwandika inkuru.
Yataangalia huyu ni mtoto wa wapi, baba yake wa kweli nani, mama yake wa kweli nani.
Aba ati uyu mwana ni uwa hehe? Se w'ukuri ninde? Nyina w'ukuri ninde?
Kwa sababu anaweza kuonekana mtoto,
Kwaje kugaragara umwana
lakini yule aliyeambiwa ni baba yake sio baba yake kweli.
ubwo yavuze ko ari se atari se w'ukuri.
Maana yake inawezekana mama alienda kazini,
Birashoboka ko nyina yagiye arasambana,
lakini kwa sababu ana mume, baba akaambiwa huyu ni mtoto wako.
kubera se umugore afise umugabo basi uyu ni umwana w'uyu mupapa.
Anakuwa ni baba yake kweli kisheria,
Aba ari se yiwe mu nzira ya leta,
lakini katika ulimwengu wa roho
ariko mu nzira y'imwemu,
damu inamtambua huyu mtoto mahali kwao.
ariko amaraso akaba azi iwabo uyo mwana ni hehe.
Lakini pia wanasikiliza neno lake la kwanza.
Ariko bagaca bumviza ijambo ry'uwo mwana umunsi yaza ngaha kw'isi, ijambo rya mbere.
Jambo la kwanza, neno la kwanza analolitamka
Ijambo rya mbere ashobora kwatura urya munsi,
linapatikana katika kule kulia kwa mara ya kwanza.
kuboneka urya munsi wa mbere umwana arira.
Ndio maana mtoto akizaliwa wanamtaka alie.
Niyo mpamvu iyo umwana avutse bifuza ko arira.
Si ndio wa mama eh?
Siko bimeze
Si wanasema mtoto anatakiwa alie.
ngo si ngombwa ngo umwana akiza kurira.
Asipolia watamzungusha zungusha, watampiga piga.
Atarize Bakamuga ibinuma kugira ngo arire,
Wanamning'iniza hivi kichwa chini miguu juu.
bakamugira ukuntu nyene bamuhindagura,
Akilia wanasema yeye sawa sasa.
arije bavuze okay, uyu mwana ni muzima, turi kumwe.
Halo. Sasa lile tafsiri ya kibinadamu tunasema amelia.
Musiguro y'ubumuntu bavuga ati ngo umwana yarize,
Lakini ni kwamba yeye ameongea.
ariko mu by'ukuri mu bw'impwemu uriya mwana aba yaganiriye yavuze,
Ila kwa sababu ni mgeni hapa duniani,
ariko kubera ari umushitsi ngaha ku isi
hajui lugha za wanadamu,
ntazi imvugo y'abana b'abantu,
yeye anakuja na lugha yake,
we aza afise ururimi rwiwe.
ambayo hiyo lugha hiyo
Ni ukuvuga urwo rurimi rwiwe,
majini wale wanaijua.
ayo majini amadayimoni abazi urwo rurimi,
Sasa lile neno atakaloanza nalo
rirya jambo aza gutanguranwa naryo
ndio litaongoza maisha yake yote.
niryo rizorongora ubuzima bwiwe bwose bwo ngaha ku isi.
Anaweza akasema, kumbe dunia hii ni mbaya.
Aba ati ngo yo, kumbe iyi si ni mbi,
Dunia itakuwa mbaya kwake kwa maisha yake yote.
iyi vuba isi izoba mbi mu buzima bwiwe bwose ngaha ku isi.
Anaweza akasema, aya,
Aba ati oya,
nimechelewa kuja, utajiri mkubwa namna hii.
ngo nacerewe kuza, kumbe ari ubutunzi bukomeye ngaha ku isi.
Maisha yake yatakuwa ya kitajiri.
Ubuzima bwiwe buzoba ubw'ubutunzi ngaha ku isi.
Anaweza akasema, jamani, hii dunia ni ina watu wabaya kabisa.
Ayo ati ngo iyi si ifite abantu babi cyane.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa mbaya kwake.
Aho rero mu buzima bwiwe ngaha ku isi abantu bose bazoba babikuriwe.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hiyo hiyo ndio inaongoza maisha yake.
Aho ivyo nivyo birongora ubuzima bwiwe.
Japokuwa katika imani ya Kiislamu kuna mafundisho mengine mapya.
Naho mu nyigisho y'abayisilamu hariyo iyi nyigisho nshasha.
Kumbuka mimi nilikuwa Muislamu na nilisoma hii elimu.
Mwibuke ko jena n'umuyisilamu kandi nize ubwo bwenge,
Nilipofika viwango vikubwa ndio nilijua kwamba ni neno linatamkwa.
maze kugera mu rugezo ruri hejuru niho natahuye kumbe umwana arira aba ariko aravuga amajambo.
Lakini mwanzoni nilipokuwa mdogo, mwalimu wangu wa madrasa alinifundisha kitu kingine.
Mugabo mu ntango nkiri muto, umwisha wanje yanyigishije ikindi kintu,
Akasema Mtume amesema
avuga ati Mtume yavuze
kila binadamu anapozaliwa anaingiwa na shetani.
ngo umwana w'umuntu wese iyo avutse avumwa na Satani,
Yaani akizaliwa tu shetani anamuingia.
avutse gusa Satani acamwinjira,
Kwa hiyo kila mtu ana shetani wake.
ngo umuntu wese afise Satani wiwe.
Wakamuuliza, hata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu?
Bambase ngo nawe umutima wa Mwenyezi Mungu, intumwa y'Uhoraho, ngo avuga ati yego, ngo yego, naje afise idayimoni ryanje, ngo naje yanyinjiye nkivuka.
Akasema Akasema naam, hata mimi nina wa kwangu, na aliniingia nilipozaliwa. Ndio maana mtoto anapozaliwa anapiga kelele,
Niyo mpamvu umwana yavutse akoma induru,
analia wakati shetani anapomuingia,
ngo arira mu gihe Satani ariko aramwinjira,
isipokuwa watu wawili tu.
ngo ukuyemo abantu babiri gusa,
Hao ndio hawajaingiwa na shetani,
abo nibo batinjiwe na dayimoni,
ni Isa bin Mariam na mama yake.
ni Yesu Kristo ngo na nyina wiwe, niko abivuga uko.
Yeye ndio alivyosema hivyo. Lakini watu wote waliingiwa na shetani,
Abandi bantu bose binjiyemo n'amadayimoni,
kuanzia Adamu mpaka binadamu wa mwisho.
utangiye kwa Adamu ushaka ku kiremwa ca nyuma.
Kwa hiyo hata yeye alithibitisha anaye.
Rero Muhammad yemeje yuko afise dayimoni.
Niliposoma zaidi na zaidi,
Maze gusoma cyane na cyane kandi
ndio nikakutana na hii elimu ya majini.
ncampura ni ubwenge bw'amajini.
Nikaambia, lakini mbona mnaniambia hivi, lakini mtume wa Mwenyezi Mungu amesema vingine?
None nabati ko mubwira ibi, ariko intumwa Muhammad yavuze ibindi.
Wakasema wewe umeshakuwa mkubwa,
Abati wowe umaze gukura, umaze kurenga ivyo by'abana,
acha hao maamuma wafundishwe hivyo,
reka ivyo bijuju vyigishwa uko nyene.
au si wajinga wajinga,
Abo ni bijuju gusa, we ubwenge urabufise ubu.
wewe akili unazo sasa. Asante.
Ndiyo, urakoze.